Aisha. Hey, mambo.
Safi za kwako?
Salama. Za uzima?
Nzuri. Hivi nakufahamu?
Hapana, unifahamu. Mbona hizi siku mbili tatu umekonda hivi?
Unanifuatilia kunijua kama leo nimeongezeka au nimepungua? Nitakugombea Mr. Bata.
Yaani wewe unaendelea vizuri, afya yako nini? Maana sielewi.
Subiri kwanza. Kwani mganga kienyeji? Kuna kitu chochote umeagizwa na mganga labda kinapatikana only kwa Aisha Kidagaa labda?
Kwanza kabisa ndoa yako inaendeleaje? Mume wako anaendeleaje, Aisha?
Yaani ningeshangaa leo mimi haki ya Mungu ile hali ingepanda kule juu manake. Nikutane na msichana wa mtaani hapa bila kumuulizia Side wangu mimi. Hey! Ah. Kwa kweli ungekuwa mtihani. Haya wewe ndoa yangu kuhusu nini shoga?
Kwa hiyo Aisha, kumbe unaringa katika mtaa huu kwa sababu ya Side.
Of course! Side unamwonaje shoga yangu? Mwanaume kapana kapasukia huko huko kwa Mwenyezi Mungu. Wewe umeonaje? Angekuwa Side sio maana ungemsema hapa saizi. Amewakaa mdomoni kama mswaki vile. Kila asubuhi mkiamka lazima mkampige.
Hivi kumbe wewe Aisha, wewe ni cheap kiasi hicho?
Subiri kwanza.
Yaani wewe sikujua kwamba wewe ni cheap kiasi hicho.
Subiri kwanza bibi, tutukanane Kiswahili. Sawa nyonyo, tutukanane Kiswahili. Habari ya kuniongelea lugha ya kigeni mimi sipo, nimezaliwa Tanzania, nimekula Tanzania. Pale neno la kwanza umesema?
Sikujua kwamba yani na ucharuko wako wote sikujua kwamba wewe ni cheap kiasi hicho.
Kwanza tuheshimiane, dami sio mcharuko.
Yaani kwa kusikia kwamba Side sijui, yani unamtetemekea kiasi hicho.
Tuheshimiane, mimi sio mcharuko. Samahani dada. Tena pumu, bibi upo? Ukapumulie chooni, nzi wa kijana kuingia mdomoni, akupitia kohoni, atokee huko backward. Upo? Unataka kuingia kwenye mchezo, una sherehe, unataka kusasambuliwa, una shida gani ya samana muda mari shoga yako? Bibi wanichelewesha hapo unaponiona nenda kwenye kikoba, mkichelewa tu faini 5,000. Una shida gani na mie?
Aisha. Mimi nilikuwa nataka nikujuze tu. Maana naona unapayuka payuka hata sijakuelewa. Nilikuwa nataka nikueleweshe kwamba Aisha, mimi ndo chanzo cha matatizo yako na huyo mume wako ambao unatambia kama vile sijui tumeona Mungu kashusha malaika, au sio? Najua vizuri Aisha.
Unajua shida ni kwamba leo sijavaa pensi.
Najua kwamba wewe, nisikilize. Najua kwamba wewe na mume wako mna vijimatatizo na vingi tu, sio vidogo.
Okay.
Na ndio maana wewe umesha, yani umepungua, umekuwa kama hii.
Matatizo yangu mimi na yule Side wangu kwanza hayakuhusu. Moja. Pili, sikujue malaika. Tena malaika unaweza kuwa malaika wa shari. Kama wewe mganga mfalme njozi mimi hainihusu. Maana nina deni kwenye kikoba sijalipa, pengine ndo Mungu kanishushia malaika ile deni kweli lifutike, mwenyekiti ansahau. Umeajuaje matatizo yangu mimi na mume wangu dada? Kwa sababu kwa kumbukumbu zangu nzuri sikufahamu dada. Mimi kunijua wewe kawaida. Ila mimi sikujui.
Aisha, unanipotezea muda. Alafu cha msingi mimi nilijua jinsi utakavyonichukulia, sio yani sikutegemea. Kwa hiyo nisikilize Aisha, usipeperuke sana, sawa? Kwanza mimi sina muda na wewe. Kwa hiyo wewe nilichokuwa nataka kujulisha ni kwamba mimi najua A to Z
Okay.
kinachoendelea ndani ya ndoa yako.
Okay.
Sawa? Na hicho kwa nataka kukupa ujumbe wako Aisha. Ndiyo wewe ni star wa kijiji hichi, naweza kuita kijiji hichi. Lakini usijitahidi wala usijaribu kuwa kama tai wakati wewe ni kuku. Nadhani unajua sehemu kuku anakoishi, au sio?
Sasa mbona unaondoka? Nigea hata namba yako basi.
Aisha.
Hala. Leo sipati hela mama yangu. Si ajabu nakuja kuchukua lile banda la miogo haki ya Mungu. Asubuhi asubuhi mtu ananiambia mimi na matatizo yangu mimi na mume wangu anayajuaje? We dada! We dada!
Haya. Ah, shosti karibu.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo.
Kachukue kiti pale ukae.
Hata sikai mimi.
Kulikoni?
Mama hivi mimi Side ananitafuta nini?
Kuna nini tena jamani? Wewe na Side wako mimi nimewachoka ujue.
Mama unajua mimi Side atanifanya niende jela.
Kwa kipi?
Siku si nyingi utasikia mtu nimemdidimiza chupa ya roho.
Sasa hapo unafanya vibaya, maanake mimi mwenyewe nitakukosa. Maanake nani utapelekwa jela, alafu hata kama akifa lakini utaozea jela. Sasa hayo mambo siyataki.
Mama, hivi unajua Side alichonifanyia? Yaani Side kaamua kufanya umalaya huko mtaani, hautoshi. Saizi wanawake wa Side wananisimamisha mimi barabarani, wananitambia.
Eh?
Yaani sijui Side ananitafuta nini.
Haya, wanakwambiaje?
Nilikuwa natoka zangu nenda kwenye vikoba shoga.
Ehe.
Hapo nyuma nakutana na bidada akanisimamisha, dada.
Ehe.
Wewe Aisha simama. Mimi nikajua labda mtu anataka nikamsasambulie shoga yangu. Ananiambia matatizo yako mimi na matatizo yako wewe na mume wako mimi nayajua. Mtu kama sio demu aside mama matatizo yangu anayajuaje?
Shoga ayajulie wapi? Sio dada yake, sio shangazi yake, sio binamu yake, ayajulie wapi? Shoga, hao ni wanawake wa Side.
Kwambia
Huyo ni mwanamke wake.
Side ananitafuta.
Sasa ninachokwambia
Na anachokitafuta Side mama atakipata. Ule mwanamke kaniambia tena anaitwa nani? Anaitwa nani? Sijui Pepsi, sijui Melinda, sijui Linda anaitwa mwanamke mwenyewe. Yaani nitakachomfanya Side mama, nitakachomfanya Side mimi jamani. Hey, ulimwengu wote utanishangaa msubiri.
mwanangu, nao unaongea sana. Mtu kukwambia anaitwa Mirinda.
Ah, anajijua mwenyewe, ananiambia mimi naitwa Linda, sijui Melinda, sijui kitu gani, atajijua mwenyewe majina ya kizungu mimi nayajulia wapi shoga yangu.
Sasa shoga, sikia nikwambie. Achana na Side. Mimi sitaki kulia msiba sasa hivi. Aka! Achana naye shoga yangu.
Sasa shoga yangu, nikiachana naye, lile deni la Pride tunalilipaje shoga yangu? Umesahau kama tuna deni Pride ndugu yangu. Huyo 700,000 sisi tunaitoa wapi na usawa huu wa Magufuli jamani?
Shoga, lipo hilo deni, lakini zaidi ya Side yupo au wapo. Unahangaika na Side wa kazi gani? Mtu mwenyewe yule hata mimi simuelewi siku hizi.
Hivyo uchoki kila siku kuja kununua makabati mapya ndani? Maana kila siku tunanunua vitu tunakuja kuvibeba wanaenda kuvipiga mnada. Uchoki?
Shoga yangu nikwambie kitu, achana na Side. Wapo wanaume wenye pesa nyingi zaidi ya Side.
Wewe shoga yangu ushanitafutia kichwa kipya?
Eh?
Ushanitafutia kichwa kipya? Ah, niambie. Maana mimi hofu yangu mwenzio. Side kaniambia atanipa hela, tukalipa lile deni la Pride shoga yangu.
Basi sasa kitu
Nikimuacha, tutalilipaje?
cha muhimu sasa, jitahidi kumnani ili awaishe hilo deni, akishamaliza basi piga chini.
Hayo ndo maneno sasa shoga yangu.
Eh.
Ah, bora maana nimekuja na kwambia nini nilikuwa tafikiri soda iliyotikiswa ile, afu ikafunguliwa ikafurumia yani.
Yes.
Yaani nilivyokuwa nime Haki ya Mungu kwa ningemwaga vitu vya watu sijui.
Wala usijali shoga yangu.
Singekuwa napeleka.
Achana na Side. Lakini hapo ulipo sasa hivi kwa maana naye amalize deni tena mnyenge nyenge mpaka amalize hilo deni.
Ah, nimeamua kunyamaza.
Ukishamaliza
Yaani sio maana nimekuja kufulia huku. Kule nimejifanya mpoa. Yaani nikishamaliza deni la Pride shoga yangu. Ataniona.
maneno ndio hayo shoga.
Kuniona huko kwio. Kwa nipeleke watu yani.
Mbona mbio?
Basi tutapita baadaye.
Shoga, kuna ubwabwa ndani. Haya, wasalimie huko majirani.
Nakwambia niache.
Sikia mtoto bwana. Mambo haya siogope. Mimi njino.
Niache bwana. Kwani wewe una
Nisikilize basi, nisikilize. Shida ni nini?
shida wewe hujui?
Kwa nini unataka kuondoka?
Shida hujui unanifanya mimi niondoke? Hivi naomba nikuulize, mbona wewe huna roho ya imani? Hivi mtoto wa mwenzio kila siku asubuhi unaonyesha chai na mandazi mawili na maharage juu. Mchana unaonyesha ugali na matembele. Jioni unaonyesha ubwabwa na maharage. Hicho chakula kinaenda wapi? Au hayo mafuta yako leo unaongeza mtoto wa mwenzio ndani ya mwili wangu unataka aende wapi?
Sasa haya mambo sio kuongelea huko Aisha, tuonge.
Umeyataka, nimekwambia niache niende. Kwani umeambia mimi kwetu nimeua?
Kwani hiyo ndio sababu ya kusema uondoke?
Ndio nataka ni sababu nataka kunifanya mimi niondoke ujue.
Ah, rudisha begi ndani bwana.
Side!
Aisha, Aisha, acha hicho bwana.
Oh! Side.
Sikia.
Side, usinitafute. Unanijua vizuri. Usitaki nikakusasambua sasa hivi. Weka begi chini.
Ah, sasa unakwenda wapi?
Weka begi chini.
Aisha.
Naomba usinitibue.
Tusiaibishane, hapa ni nje. Umeelewa?
Weka begi langu chini.
Aisha, mbona
Achia begi langu bwana. Ukishajiona umekamilika, unafaa kuitwa mwanaume. Njoo kwetu unifuate. Biashara ya kuniweka humo ndani kwako, una kazi ya kunilisha tu, unanilisha tu na kujaza choo, samahani. Mpaka saizi mfumo wangu wa kumeng'enya chakula umeshaharibika kwa mafuta yaliyojaa ndani ya mwili wangu.
Aisha, njoo basi Aisha. Tusikilizane Aisha, Aisha, wewe ni mke wangu. Upasi kuwa mkali mke wangu, umesikia? Nisikilize basi. Haya mambo ni aibu kugombana nje, umeelewa?
Hivi wewe? Aha. Kwa hiyo kama unajua kama hapa ni aibu, ndo pa kuniacha mimi nikafanya kwenda kwetu. Hivi Side, ngoja nikuulize, unachonitaka mimi hasa nini?
Nataka urudi ndani tuongee.
Mimi sitaki kurudi ndani begi langu.
Basi begi tuongee basi Aisha, mbona hivyo?
Kwani wewe unani sitaki kuingia ndani? Kwa lazima? Kwa lazima? Mimi sitaki, nimekwambia niache kwa hiari yangu, sijashurutishwa na mtu yoyote. Naenda kwetu, Nimechoka kula chakula cha bure. Nipe begi langu niondoke. Wewe kaka, mbona king'ang'anizi kaa ruba? Niache niende kwetu. Kwani umezaliwa na mimi jamani au mimi mama yako mzazi pako unaning'ang'ania au unataka kunyonya?
Lakini Aisha, tambua mimi ni mume wako, unapaswa kuniheshimu.
Babu wewe mume utakuwa wewe, nipe begi langu mimi niende.
Unasikia?
Uko kwa mume uko kutimiza vitu vyote vinavyotakiwa mwanaume atimize.
Hebu ingia ndani tuongee.
Nipe begi langu. Nipe begi langu bwana. Unaning'ang'ania unataka kunitoa kafara.
Wewe Aisha, Aisha, Aisha.
Usinifuate. Oho.
Aisha.
Shauri yako.
Blaza Side. Vipi bro?
Kulikoni?
Na shida nyewe watoto nyinyi?
Wewe umemuelewa?
Eh?
Huyu naye alibugi.
Sasa mimi kushangaa mtoto kusema mafuta kuja mwilini ndio mimi hapo kupata mkanganyiko.
Kwanza mwanamke atakuwa Aisha, kazidi huyu Side. Sawa sawa.
Wewe mafuta kutoa mwilini mtoto.
Ah, masiara wewe.
Mafuta kutoa mwilini.
Mimi nakuja, yani ndio natoka hapa nyumbani hapa nakuja. Yani sasa hivi nafika hapo mimi nachukua bodaboda hapa nje. Haya, usiwe na wasiwasi. Haya.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo kidogo.
Mbona umenuna alafu mbona mibegi? Kulikoni?
Mimi kwa Side sirudi.
Unasemaje?
Kwa Side sirudi, ndio hivyo nishasema hivyo nisikie.
Tatizo ni nini kakupiga?
Labda nikiwa maiti, nikiwa maiti. Ndio angeweza kunipiga.
Ndio nacho kishangaa hicho kwamba kama amekugusa. Yaani hapo ndio unaweza kuongea yote hayo unayoongea.
Jua tu kwamba mwanao ndo nimerudi. Kwa Side mimi siendi tena ndugu yangu. Cha msingi hapa sitaenda kukopa hela vikoba. Sitaenda kukopa kwa mama Asumani pale chini, mimi sijui. Ya kuchukulia pikapu shoga yangu, kachukua vikochi vyangu vilivyobaki kwa Side. Nimerudi nyumbani.
Mwanangu Aisha, nao na matatizo, una mambo wewe. Haya, ingia ndani, mimi narudi. Narudi si muda mrefu.
Yaani mimi
Mwanangu, nimepigiwa simu sasa hivi tena ni mambo ya pesa mama. Kwa hiyo nenda ndani ili mradi umekuja. Haina tatizo. Kuna ubwabwa pale ndani, kula, mimi narudi sasa hivi.
yaani hilo ndo la maana. La ubwabwa ndo umeona wewe la maana.
Tutayajenga. Ah, sio la maana lakini najua una njaa.
Sio Side aje hapa na viela viela vyake uchukue ukalipe madeni yako kwenye vikoba utaenda wewe, mimi sirudi.
Acha mambo yako. Nakuja sasa hivi mwanangu wewe.
Kaka Side.
Habari?
Safi, mambo.
Poa, niambie.
Poa.
Ndio.
Hivi Aisha atakuja lini tena?
Ah, sijui atarudi lini kwa sababu ameenda nyumbani kidogo kusalimia mama yake. Kwa hiyo sijajua atarudi lini.
Asio si mkewe afu usijue anarudi lini.
Kwani kuna tatizo? Mbona anauliza hivyo?
Kuna hela zangu za vikoba huko nilimpa siku moja nipelekee huko, sio hajapeleka. Kwa hiyo nilikuwa nataka yani anipe maelezo. Sasa unavyoniambia arudi unanichanganya mimi.
Mimi nafikiri mambo ya vikoba mpigie simu muweze kuwasiliana ili mjuane wenyewe kwa wenyewe. Mimi mambo ya vikoba hayanihusu. Sawa?
Mke wako yule, lakini kwani nyie mmegombana?
Mbona una maswali mengi sana kama tumegombana? Nani kakwambia mimi na yeye tumegombana?
Sasa yule mwanamke wako, alafu mimi nakuuliza narudi lini, unaniambia wewe hujui, si umefanyaje? Ndio maana nauliza kama mmegombana nijue. Nauliza tu.
Nafikiri umekosa maneno ya kuongea na mimi. Asante. Sasa unakwenda wapi?
Weka begi chini.
Aisha.
Naomba usinitibue.
Tusiaibishane, hapa ni nje. Umeelewa?
Weka begi langu chini.
Aisha, mbona?
Achia begi langu bwana.
Juma, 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 Juma.
Ah, bwana Side. Vipi ndugu yangu?
Niambie rafiki yangu.
Shega.
Biashara zinaenda?
Ah, kama unaona mambo yanavyokwenda hivi, tunakimbizana tu.
Naona mambo si mabaya.
Eh, bwana. Tupo mtaani hapa.
Sawa. Mimi napita akasema nje nikusalimie rafiki yangu.
Ah, jambo la heri hilo, kufanya hivyo jambo la heri ndugu yangu.
Baadaye basi.
Sasa kuondoka.
Naondoka.
Sasa bwana Side, mimi swaiba wako mkubwa bwana.
Aha.
Hivi juzi pale, juzi jana nyumbani pale. Wewe sasa na mkeo vipi tena maugomvi, kuona kugombana maneno mengi na kutolea mtoto wa kike huyo? Mimi kusema ndugu yangu Side tena nini kimempata? Shida gani tena hapa? Nini shida ndugu yangu?
Unajua Juma, labda nikwambie mambo fulani. Katika maisha wanawake wana changamoto kubwa sana. Sana. Alafu wanawake ni wakorofi. Muda wote wanawake ni wakorofi.
Sasa bwana Side, wewe kusema wanawake wakorofi, mimi kujuaje kama mkeo mkorofi au wewe ndo mkuu na matatizo?
Si umeniuliza? Nimekujibu kwamba wanawake ndio wakorofi, huwa wana tatizo.
Sasa kukuuliza hivyo mimi sio kuniambia nani mkorofi. Mimi kutaka kujua tatizo nini wewe na yule mkeo kugombana vile bwana Side. Unielewa? Sasa mimi nashindwa kuelewa au wewe ndio utakuwa na matatizo.
Sawa. Mimi na mke wangu tuna matatizo ya kawaida ambayo ni ya kifamilia, ambayo hayo siwezi kumwambia mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi na mke wangu. Tukae tukubaliane, tumalize matatizo. Lakini watu wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, kuna wengine ambao wako kwenye ndoa wanatamani kutoka kwenye ndoa. Ila ukitaka kujua matatizo ya ndoa na matatizo ya mke, ingia kwenye ndoa. Usiseme haya, sharti ya ngoma ingia kati uicheze.
Sasa kuingiaje maneno hayo? Mimi kutaka kujua tatizo nini ili mimi na wewe kama watu wazima tukae chini tuweze kuliongea hili swala. Umenielewa bwana? Ili mimi kukusaidia wewe jomba Side urudishe amani ile ulikuwa nayo zamani. Wewe kujiona Side zaidi. Side ukutwa nzima kupita mtaani tu hivi.
Juma, unajua hata hapa nizungumze vipi huwezi kunielewa. Shida watu wa pembeni wakiona ugomvi huwa wanakimbilia sana kukombea kwa kusema mwanaume ndio mkorofi. Lakini mimi siwezi kukuambia mambo yote. Umeelewa? Kama hutaki kunisikiliza na naona kabisa unaelekea kwenye upande wa utetezi wa kumtetea mwanamke.
Sio kunitetea yule mwanamke bwana, wewe ndio swaiba wangu. Sasa nimtetee yule mtoto wa kike vipi? Mimi kusema kukuona wewe rafiki yangu changanyikiwa kwa sababu ya ugomvi kutokea jana ule. Sasa mimi kutaka kujua tatizo nini ili mimi na wewe tukae tuweze kulimaliza hili swala hili.
Juma, kuna mambo mengine ya ndani wewe hupaswi kusikiliza.
Mbona mimi mambo yangu kueleza bwana wewe Side kunishauri. Mimi genge ni nani kunishauri kufungua?
Mimi nilikushauri.
Sasa masuala ya yule jamaa kule Msimbazi kule, nani kunishauri mimi? Sasa mbona mimi kutaka kusaidia swala lako la mkeo ili utaki?
Lakini sio ya ndani sasa, mambo ya ndani tuachie kama familia. Mimi siwezi kukwambia mambo yote. Wewe hujawahi kuniambia siri zako mwenyewe binafsi. Wewe kama una mshipa, ushakuniambia kama una mshipa.
Wewe Side sasa kuleta dharau hivi.
Dharau ya nini? Kuna mambo mengine yanatakiwa siri kumhifadhia mtu. Siri ya mimi na mke wangu haipasi kukwambia wewe. Utaona mambo ya ugomvi kama ulivyoona ugomvi ule jana. Lakini sio kila kitu cha ndani upasi kukijua. Kuna mambo mengine ya siri mimi na mke wangu sipasi kukwambia wewe. Nafasi ya wewe kama rafiki yangu inabidi ubaki katika urafiki. Sio kila kitu ukijue.
Sasa nini maana ya urafiki? Urafiki mwenzako kupata shida, unanisaidia. Sasa mimi nakusaidia kwa sababu wewe uliopata hiyo ni shida. Wewe kujiona sawa. Alafu kusema swala mimi na nshipa, unshipa ukunipa babu yako. Wewe maliza kwanza matatizo yako na mkeo. Usiwape maneno jirani kuongea ongea mtaani hapa. Wewe kujiona sawa hivyo Side. Wewe Side tunakujua ndo Side wewe.
Ingia kwenye ndoa utajua uchungu wa ndoa na utamu wa ndoa.
Sasa ndoa ninge wewe Side wewe. Mjomba kuchanganyikiwa nyinyi huyu jamani huyu. Ah! Kumbe mwanamke mtu mbaya kufanya mtu kuchanganyikiwa. Aya bwana Side. Utapata tabu sana mtaa huu, watakusema sana, kushangaa wewe jomba sasa hivi mtoto wa kike kukuchanganya jibaba zima.
Mama, shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako. Naomba ongee kilichokuleta. Pia naweza ukakua ukapata ya kwako.
Sawa mama, nilikuwa na shida na Aisha.
Aisha?
Ndio.
Una shida gani naye?
Na maongezi naye ya kawaida tu mama, kama mke wangu.
Shida ya Aisha naomba niambie mimi mama yake na si vinginevyo.
Sawa mama.
Mama, kwanza cha kwanza naomba nisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Sisi ni vijana, kuna kukosea kwa hapa na pale, lakini najua nimekukosea mama yangu. Ila nilikuwa nataka kuongea na Aisha ili tusameheane, arudi nyumbani tuendelee kuishi kama zamani.
Naomba nikuulize swali. Wewe na Aisha nani mkorofi? Japokuwa najua kabisa kwamba wewe ndio mkorofi, ila nataka kujua kupitia mdomo wako nani mkorofi kati ya wewe na Aisha. Si unaona eh? Umenyamaza kimya? Nakuomba njia ulojia ndio urudi nayo.
Mama,
Tena nakuomba uondoke hapa mbele ya macho yangu tafadhali.
lakini mama
Naongea nimeshamaliza. Hatuelewani eh?
naomba unisaidie mama niongee na Aisha japo kidogo tu.
Nakwambia naomba uondoke, njia ulojia ndio uondoke nayo. Nimemaliza. Kama unataka kingine endelea kukaa hapo.
Sawa.
Eh? Umekuwa kaa ruba. Aisha umemzaa.
Juma,
Bwana wewe.
mimi ndugu yangu matatizo kwangu yanazidi kuongezeka kila kukicha.
Sasa bwana Side wewe, matatizo haya kila mtu unampata. Eh? Wewe kutaka kuhangaika kichwani kufikiria sana. Boda boda hizi zitakugonga wewe. Kwa sababu muda wote wewe kuzunguka hivi.
Unajua kwa sababu wewe ndugu yangu hujaoa, lakini ukiingia kwenye ndoa utajua hiki kinachokimaanisha. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi jana nimeenda kwa mama yake Aisha. Nikamsalimia, tukazungumza vizuri, lakini akawa mkali baada ya mimi kumuulizia Aisha, mimi kutoka kuzungumza naye.
Side wewe hapo ndo kufanya makosa. Wewe kwenda kwako kumuulizia Aisha wa nini? Aisha mke wako wewe. Wewe pale utakiwa kuomba kuongea na mama yake. Ndio mimi kukushauri wewe bwana Side. Nenda pale kaongee na bi mkubwa yule.
Sasa mimi nimegombana na bi mkubwa ama mimi nimegombana na Aisha?
Sasa shida yako Side ubishi wewe. Unaona ubishi wewe? Wewe ongea na mama yake. Sasa Aisha wewe sikuongea naye nyumbani. Kuelewana Aisha nyumbani. Sasa pale kwao wewe kumfuata mama yake. Mama yake ndo kumwambia Aisha njoo nisikilize mumeo. Kumbe Side wewe akili zako ndogo bado wewe.
Sasa kilichosababisha mama yake kuwa mkali kwangu na kunifukuza imekuwa ni nini hapo?
Sasa wewe kumueleza nini mama yake Aisha?
Mimi nitaka nizungumze kwamba nataka kuongea na Aisha mke wangu, tukae tukubaliane kama anaweza karudisha moyo nyuma arudi nyumbani, lakini mamake akawa ni mkali akanifukuza. Hiyo sio sababu ya kwa nini kanifukuza.
Side, mimi mshikaji wako. Mimi si mshikaji wako. Mimi nimekwambia Side wewe. Naenda nyumbani kwao. Yule mtu nzima mama yule. Mueleze bwana mama, mimi na mke wangu kuna moja mbili tatu. Wewe sasa kwenda pale kutaka kuongea na Aisha. Kwa hiyo Aisha ndio amwambia mama yake ninasamehe. Kwa hiyo kakufukuza nyumbani hapo.
Kanifukuza na akaniambia hataki anione pale nyumbani kwake.
Sasa hapo maana yake Aisha kamwambia mama yake. Kile kumfanyia huko nyumbani huko, yeye kamwambia mama yake.
Sasa mimi nyumbani nimemfanyia nini?
Mimi ndo swali langu kubwa kujiuliza wewe bwana Side. Shida yako wewe na mkeo nini? Sababu mimi kujua Side kitambo bwana. Eh? Mkeo umekaa naye vizuri, mnapika, napenda nani yale. Na Aisha kupika maandazi ya. Siku zote ninakaa vizuri tu. Wewe sasa kuja kugombana na mkeo mpaka kutoa maneno mtaa nzima kujua Side na mke wake wamegombana. Shida nini?
Wewe unataka shida, unataka kunisikiliza mimi nimegombana na mamake Aisha.
Sasa Side tatizo lako ndio hilo bwana. Nikikuulizaga mambo unaanza kuwa mkali. Mimi nataka kujua kama mshikaji wako nikusaidie.
Hebu niambie hizo nazi za wapi hizo? Nazi za wapi hizo?
Ama sasa wewe naanza kuhusiana nini na mimi kukuuliza wewe kuhusu mkeo?
Basi bwana Juma, tutaongea baadaye bwana.
Wewe tatizo gani na mkeo bwana wewe? Ongea bwana, baadaye mimi sina mteja hapo, wewe sema. Mimi ndo mshikaji wako, naweza kukusaidia bwana, kukupa mawazo, kukupa madini ya kuweza kumwombea Aisha karudi nyumbani pale mkakaa kwa amani kama zamani. Unielewa Side? Lakini wewe ni mjomba mbishi. Wewe nieleze shida nini? Yule mtoto Aisha, kwanza mtoto Aisha mtoto nzuri yule. Mambo haya yanamaliza watu wazima kwa kuongea, sio kwa kununa nuna huko.
Huwezi kujua kilichopo ndani ya moyo wangu. Baadaye.
Sasa mimi nijue kitu cha moyoni kwako mimi mkeo. Wewe mambo mkeo kukushinda ukutaka mimi. Wewe kuja kuleta nisiuze tu msaizi. Wewe mtoto huyo anakusumbua.
Dada, mimi na mke wangu bado ugomvi unaendelea. Na tumegombana sana mimi na mke wangu. Sana. Na amekuwa ni mkali, hataki kunisikiliza. Na amechukua uamuzi mpaka wa kuondoka kwenda kwao. Na mimi mpaka sasa hivi sijui nifanyeje. Naomba unisaidie dadangu japo kwa ushauri, nifanyeje?
Hebu naomba nikuulize, sababu ya yeye kubwa ya kuondoka ni nini? Unaweza kuniambia?
Si zile biashara alikuwa nataka. Unajua shida ya mke wangu sister, anapenda vitu vya gharama sana. Na sijui hiyo hali imemtokeaje. Anapenda hususan biashara yake, alikuwa anataka nimpe pesa ya mtaji. Mtaji nishampa. Umeelewa? Sasa hivi sina pesa, ndio amekuwa mkali, imempelekea mpaka yeye anataka kuondoka kwenda kwao.
Ndogo, kwa sababu una pesa ndio kwa kukimbia au kuna sababu nyingine? Ni hilo tu.
Si ule ugomvi wetu wa kila siku. Amekuwa mkali, hataki kuongea na mimi. Nikimweleza basi japo tusikilizane, hataki.
Sasa sikiliza. Ngoja mimi nifanye kitu kimoja. Ngoja niende kule kwao. Nikaongee naye.
Dada, utakuwa umenisaidia sana. Kajaribu kuzungumza hata na mama yake, au hata yeye mwenyewe Aisha ongea naye.
Nitaenda. Wewe usijali, kuwa na amani mdogo wangu, mimi nitaenda, nitaongea naye. Kama ndio hilo lakini.
Ndio huo ugomvi wetu wa kila siku sister.
Hamna tatizo lingine.
Hakuna tatizo lingine. Labda yeye mwenyewe nijue matatizo yake, lakini mimi sina tatizo na yeye.
Manake pesa zinatafutwa, inabidi aelewe. Sasa kama mtu hela ndio inamuondoa, mimi nitaenda kuongea naye. Wala usijali, kuwa na amani. Sawa?
Sawa dada, sawa.
Haina shida, nitaongea naye.
Vipi, kuna chakula kidogo?
Kipo. Wali samaki, tunamjua dadako. Nili.
Haya dada, sawa.
Waside. Hivi wa kufurahi haya masuala ya mtaani huku usiku mambo ya kupigwa kabali.
Baba kupiga kabali hakuna mtu anayefurahia. Hapo ni sungusungu tu.
Sasa serikali ipo kwa sababu gani? Mtu uache kulala ukukae usiku kulinda huko. Vijana wenyewe wa mjini hao.
Serikali haikuletee sungusungu, bali sungusungu ni mimi na wewe, umoja wetu. Ndio ila karibu Aisha.
Shemeji. Karibu nyumbani bwana.
Kakako gani alinioa mpaka mimi uniite shemeji?
Sasa mmekujua ndugu yangu Saidi huyu. Ndio kusema Aisha huyu mke wangu.
Kwa hiyo sasa hivi nakwambia mimi mkewe.
Sio kusema jambo la kuniambia, manake nitanzima kujua wewe na Side wewe ndo.
Unajitoa ufahamu, sio? Niache, siko kwenye mudi Juma.
Kwani Aisha huyu anakosea kukuita shemeji?
Siko kwenye mudi Juma. Wewe tulia kama kiporo. Nakuja kwako. Siko kwenye mudi leo. Naomba uniache.
Sawa mama.
Anakosea kukuita shemeji huyu?
Ni hivi kilichonileta hapa zile nguo zangu zilizobaki. Awe Juma mimi hayanihusu. Atajijua mwenyewe na maisha yake.
Aisha, sikilize basi. Aisha, nisikilize basi kwanza.
Jamani, wewe naomba niache.
Kwani kuna ubaya?
Sitaki.
Basi baki naomba.
Unaweza?
Eh?
Unaweza?
Mimi naweza. Si baki tuongee, tuzungumze, tukubaliane.
Kae kama mimi, kwani mimi na udugu na wewe kwamba mimi nahitaji na urithi wa babako?
Kwani kuna ubaya gani kwa
Sije nakwambia Mungu kuna hela zangu, nisipozikuta. He, unanijua vizuri.
Aisha, basi nisikilize Aisha, nisikilize.
Nitakujazia nzi hapa mtaa mzima.
Nakuomba. Baki.
Achia begi langu kwanza.
Ni sawa sawa. Baki tuongee tukubaliane.
Unaweza?
Eh?
Mimi kukaa humu ndani nitakaa. Unaweza baba?
Shemeji, sifanye mambo ya ugomvi sasa.
Wewe hayakuhusu, tulia kama unanyolewa au kama vile maji ya mtungini, usinitake nikaanza na wewe.
Sawa mama.
Aisha, nakuomba tu tukubaliane, tukae tuongee.
Nimekuuliza swali moja, jibu moja, sitaki majibu 10. Mimi siandiki mtihani taifa hapa. Unaweza nikae? Mimi narudisha begi ndani kama unaweza.
Aisha.
Acha kujitia unaweza mambo makubwa wakati huyawezi.
Aisha, nisikilize basi.
Achana na mimi wewe Aisha, unakujua sana. Sasa wako mwite Aisha.
Sasa wewe Side, sema naweza, kwani kusema wewe uweze? Uweze.
Unaweza nini na wewe?
Sasa mtoto nakuuliza unaweza, blaza umesimama tu wewe hii. Mtoto naweza, naweza ndio. Uweze wewe.
Bali tuachane na mambo. Mimi bana Aisha kuna pesa anadai. Kwa maana yake kwamba unaweza, anamaanisha kwamba anaweza kumlipa hiyo pesa yake. Eh. Hivyo kwa sababu pesa yake ndio anayodai. Ndio maana ananiambia unaweza.
Side mtoto anaondoka yule.
Mtoto anaondoka yule.
Ni pesa la ndai bana. Wewe vipi na wewe?
Sasa pesa ndo kufanya mtoto kuondoka kukuacha wewe.
Sasa mbona unataka kuuliza uliza mambo mengi yanakuhusu nini na wewe?
Ah.
Wewe Juma vipi? Ane Yanga na wewe Yanga, Yanga yenu ishi.
Unaweza?
Naweza nini?
Uliza mkeo.
Jamani, mtatuvunjia mlango. Kitu gani asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Shida.
Aisha. Samahani, nakuomba. Aisha, nataka kuongea kitu kimoja kizuri sana na wewe. Nakuomba japo dakika 5 tu nipatie.
Muda kumchafu kuongea nawe sina.
Aisha, usidharau. Kuna jambo muhimu nataka kuongea na wewe. Tafadhali.
Unajua king'ang'anizi sana. Hebu unajua hilo? Yaani wewe ni king'ang'anizi hata Ruba anasubiri. Ah, ongea unataka kuongea.
Naomba tukaongelee nje hapa.
Hey, ah. Ila sina unapenda kunichekesha. Wewe una hela kunitoa mimi ndio tukaongea naye mahali.
Kwani Aisha, kuzungumza mimi na wewe mpaka nikulipe pesa?
Babu wewe, kwanza mimi siongei na tembele. Tena hasa tembele, maana sio tembele, hasa tembele lenyewe likiwa limelala.
Unamaanisha nini tembele?
Kwa hiyo ina maana hujui maana tembele lililolala. Usije ukaongea mbele za watu watakucheka. Sina muda mchafu wa kuzungumza na wewe.
Aisha, basi na Aisha.
Jamani nenda, sitaki kuongea na wewe kaka, mbona king'ang'anizi kakupe? Yaani
Kwa kusinzia huko mpaka umekaa.
na usingizi mama wewe, acha. Dana mbi.
Shoga yangu nina ubui, yani mpaka na yani sijui nisemeje. Acha ujinga wako wewe.
Yaani naweza nikakosa hiyo.
Sasa tulia basi. Nikikuagiza utanipa nini?
Subiri kwanza, ubuyu wenyewe wa madeni shoga yangu au ubuyu wa maana?
Sio wa madeni shoga.
Oh. Sina hata 100.
Ha?
Sina 100 nyekundu.
Anyway, ngoja.
Nimekopwa.
Eh? Sijasikia. Aisha, acha ujinga.
Niambie kwanza. Niambie kwanza. Ehe.
Ngoja nikwambie maana unaniwasha vibaya mno. Jana bwana amekuja Side hapa.
Nilivyokaa attention kwa macho na usingizi nimeufanya kuutoa kwenye macho nikajua unanieleza sio kitu gani cha maana.
Tulia basi, kuwa mpole shoga.
Haya, kaja na lipi jipya?
Amekuja hapa, oh, mama, mimi namtaka Aisha, si niongee naye. Nikamwambia, jipya gani ulilonalo wewe? Mimi nataka niongee tu, si yule si mke wangu, si nini. Nikamuuliza maswali yangu.
Akakujibu nini kitu?
Anajibu? Hakuwa anajibu shoga yangu. Nikamwambia kama una majibu hapa ndio nisikuone mbele ya macho yangu.
Kwa hiyo alipokuja ukamweleza nini? Maana ushindi kwa umemkaribisha ndani wewe mkajifanya mnayajenga. Wallahi sasa unaenda kukaa wewe kule.
Nimkaribishe. Wewe usiongee maneno hayo, nitakuzaba kibao, nitakuchenchia.
Basi ukamwambiaje?
Shoga, nimemuuliza maswali yangu. Haya.
Akasemaje?
Kashindwa kuyajibu. Nikamtimua.
Kweli. Shoga yangu, hayo maneno. Mimi nachokwambia kila siku mama, hakuna mwanamke dunia hii. Mimi mama nahisi Side kantia nuksi.
Nuksi gani shoga yangu hiyo?
Juzi nimekopwa shoga yangu. Jana nimekopwa. Kuna uzima hapo shoga?
Usiongee hayo shoga yangu, hamna ndani kitu chochote. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe ujue.
Bibi Side kantia nuksi. Na mimi ndio maana nakwambia sitaki kurudi kwa Side kwa sababu hakuna mwanamke yote kwenye dunia hii labda hela kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule anakaa malaika watupu. Ndio anaweza akakaa na Side kwa ile hali aliyokuwa nayo.
Hali gani?
Oh, mjini hapa ndugu yangu, mjini kuna mambo.
Ndio maana nimekuja hapa ili uniambie shoga yangu kila kinachojiri.
Nitakwambia shoga yangu, kwanza kufanya mpango kwa Mangi pale tupate hata huo mchele tupike roboko boko tule.
Nenda basi kachukue.
Ah, mimi siendi. Mama mimi Mangi ananidai. Naogopa tena kwenda kukopa tanshushua pale mbele za watu hatari. Alafu pili tunajua mama Asmani anadai la mchezo.
Na wao wamezidi.
Mie tena. Kwani nikikopa zela kula na nani?
Au sio?
Ngoja nikakope mchele.
Hayo maneno.
Tupike bokoboko.
Hayo maneno.
Mboga chai.
Hayo maneno. Ukikutana na Masumani mwambie sijarudi. Mwambie sijarudi. Maana ndai lake ya mchezo. Shoga yangu.
Upo.
Kwanza kulipa deni shoga yangu. Ndio shilingi ngapi?
Madeni 800. Ah, 1000 ulichukua na nyanya?
Bibi, sema kabisa daiwa shilingi ngapi?
1000.
Nimekuja kulipa deni.
1000 ulichukua nazi na nyanya 1000 shoga yangu.
Afu mambo mengine ndo. Kwanza shoga yangu jana kwenye msuto ulikuwepo?
Ah, niambie. Sikuwepo. Nani tena?
Hivi unajua paka siku ya kwenda mbinguni utakuwa haupo. Unajua hilo? Kwa sababu kwenye vitu vya msingi vinavyowapa watu credit wewe haupo.
Shoga yangu majukumu. Shoga yangu niambie.
Jana shoga tumechamba mtu, tumeenda na sare shoga yangu. Upo? Matalumbeta bibi. Pale kati mwana Asumani akawa anamwaga mauno. Sitaki hata kuhadithia.
Kama namuona.
Acha tumechambaje shoga?
Aisha.
Cha.
Habari yako?
Sijaziandika. Basi nakwambia shoga yangu yani. Unajua kuchamba? Tumemchamba hatari. Bibi, bibi, mbona unataka kunitibua?
Aisha, basi nisikilize basi.
Hivi kwani wewe unataka nini jamani? Mbona kukaa kupo? Unatafuta kwangu nini lakini jamani mpaka kwenye magenge ya watu unanifuata. Unataka nini?
Yote ni mapenzi kwa sababu nakupenda.
Unipenda huko kwio.
Kwa hiyo maana yake nini sasa?
Nakuuliza wewe unataka unanifuatafuata.
Aisha, nataka kuongea na wewe.
Unataka nini jamani? Haya, unataka kuongea wewe kipi kipi? Hamna ambacho unataka kuzungumza na mimi.
Aisha, unajua wewe unapopenda kuwa mkali mpenzi. Usiwe mkali basi mama hivi na wewe.
Hivi unajua kama mimi kwetu sitolei kafara, mimi kwetu nimeaga, unajua?
Aisha, najua unatambua fika mimi nina matatizo makubwa. Umeelewa? Nimeongea na Linda, ameniambia mpaka nije na wewe.
Yaani mimi nachefukwa nafsi yangu kila nitakapoenda dada Linda. Ndio mama kunifuata mimi kwamba unanithibitishia yani kwamba wewe na Linda demu wako, si ndio?
Aisha, sio demu wangu.
Ila ni nini?
Linda amesema anataka kunisaidia.
Sasa Linda anakusaidia wewe, Linda nani? Hivi kwa nini Linda kila tunakwenda huku Linda? Yaani Linda kawa kama mdudu wa sikio vile. Kitu gani lakini?
Aisha, unajua matatizo yangu mimi.
Matatizo ya kwako mimi nusu mimi nakuona wewe.
Aisha, mimi naumbuka.
Kumeandikwa wapi kwenye kitabu gani cha dini kwamba mwanaume na mwanamke wakioana basi wamekuwa ndugu wa kufa na kuzikana?
Sasa Aisha, nataka mimi niendelee kuumbuka mtaani.
Utajijua mwenyewe ulipolitafuta, mimi nilikuwepo. Bi babu usinitibue. Sasa nimekuja na raha zangu hapa, nitachukua dagaa langu nikapike nile ugali, samahani.
Twende basi Aisha.
Uende na mie wapi?
Kidogo tu tukaongee naye na kuomba Aisha bwana.
Uende na mie wapi? Shoga yangu nitakuja baadaye kumalizia ubuyu, maana naona bwana alishaingia ruba. Paka aga wewe uliziki.
Kwa hiyo uchukue shoga yangu.
Nunua wewe. Maona mimi nafaidi.
Sasa Aisha, nisikilize basi.
Kaka. Vipi?
Matatizo tu, manake nyewe wanawake mkipendwa shida, msipopendwa pia shida.
Pole.
Asante.
Karibuni.
Mama, samani.
Nakusikiliza.
Mimi leo nimekuja naomba kuzungumza na wewe. Na mambo muhimu nataka kuongea na mamangu. Najua wewe ni msaada tosha kwangu, mimi na mke wangu tukakaa tukakubaliana mambo yakaisha.
Ndio niko hapa nakusikiliza, ongea.
Ukweli wa tatizo mimi na Aisha mama ni kwamba Aisha alikuwa ameniomba pesa ili afanyie tena biashara zake. Sasa mimi ile pesa nimechelewa kupata. Hilo tu mama ndio tatizo. Hilo tu mamangu.
Unajua baba, sikiliza nikwambie. Hebu naomba niambie ni kitu gani ambacho mnakorogana wewe na Aisha? Hebu sema, kuwa mwazi.
Ah, mama, ndio hiyo pesa alikuwa ameiomba, mimi nikasi nimechelewa kuipata. Hicho tu mama, pesa tu.
Una uhakika?
Na uhakika mama.
Una uhakika unachosema?
Ni kweli mama.
Hutaki kufunguka, si ndio? Side, nakuomba funguka. Niambie kinachowakoroga wewe na Aisha. Unaona eh? Huna jibu, si ndio? Umekaa kimya eh? Kama kawaida yako. Sasa jua kabisa kwamba kama una meno na huwezi kuyatumia, basi kuna wenzako wataweza kuyatumia na kukutafunia pia.
Karibu wifi.
Asante wifi yangu.
Tunapika pika si hapa kwa maandalizi.
Mimi nimekaribia wifi. Wifi mimi nimekuja.
Naomba wifi uniambie kulikoni umeondoka kule bila taarifa yoyote, ugomvi. Najua ni ugomvi ni kila siku huwa ni naujua ugomvi wenu wewe na Sidi. Ulitakiwa hata mimi unishirikishe, lakini ukufanya hivyo wifi. Ukufanya hivyo kabisa. Hebu niambie tatizo ni nini lilokutoa kule nyumbani na kurudi hapa wifi? Naomba uniambie.
Sidi hajakwambia kwamba kitu gani mimi kilichonitoa nyumbani?
Wifi, mimi Sidi hajaniambia chochote zaidi ya huo ugomvi wenu wa kila siku unaofahamu. Au kuna kitu kingine?
Basi. Kama ni pilau hapo ndio ishaanza kunukia. Mimi sitaki kukuambia chochote. Ila hebu jifikirie tu kwamba kwa utu uzima wako uliokuwa nao na uzoefu wako wa ndoa. Mtu anaweza kaiacha tu ndoa yake tu, yani tu imetokea tu kaamka asubuhi kakusanya vilago vyake karudi nyumbani kwao bila sababu ya msingi ya kumfanya aondoke.
Lakini wifi, matatizo kwenye ndoa yapo.
Sio ya kwangu mie.
Vikombe kwenye kabati tu vinagongana ngangala ngangala. Wifi wewe unashinda kuvumilia, si ndio maana ulifundwa wifi?
Sio ya kwangu mie, ya kwangu mimi nikikueleza hata wewe huwezi kukaa tena. Wewe inawezekana hata siku moja usikae.
Unasema?
Yalonikuta mie nikikueleza wewe hata siku moja kwenye ndoa hutokaa. Kwa mimi sitaki kukuongea maneno mengi wala sitaki kukumaliza pumzi yako. Mimi nachokuomba, kamtafute Side kokote anakopatikana katika pembe zote za dunia. Muulize kilichomfanya Aisha arudi nyumbani kwao kitu gani. Asizunguke zunguke wala asikwambie sijui nini, akwambie kabisa kitu hicho kikubwa kilichonifanya mimi niondoke nyumbani ni kipi. Alafu akishakueleza wewe utanisaidia kuamua kwamba nilichokifanya mimi ni sahihi ama sio sahihi.
Wifi wewe.
Mie huyo Aisha Kidagaa.
Asante.
Karibu tena.
Side, unanisikia? Wewe kuna siri gani katika wewe, ugomvi wenu ni nini kati ya wewe na mkeo? Yaani nataka kujua. Unajua hapa nimetoka wapi? Nimetoka kule kwa mkeo. Sawa. Nimemueleza tatizo gani lilomfanya arudi kwao, aondoke kwenye nyumba yake, amekataa kuniambia, ananiambia siri yote unaijua wewe. Sasa naomba uniambie tafadhali sana ndugu yangu, mdogo wangu. Niambie una nini kati ya wewe, siri gani iliyopo hapo iliyomfanya yule mwanamke wako mkeo aondoke? Unanisikia vizuri? Naongea na wewe au umekuwa bubu nikuweke remote ndio utikisike au uongee? Naomba uniambie. Unanisikia nachoongea au umekuwa bubu? Nakuuliza wewe bubu. Wewe naongea na wewe nijibu nachokuuliza.
Basi ulizo kwa nyumbani kwako unanipeleka lini? Maana kila siku tutakutana barabarani kwa traffic.
Mbona una wasiwasi na mimi?
Ah, ushindi wewe, anaweza kukuta unani kila siku utakunipeleka kumbe huko nyumbani kuna mwenzangu. Sasa nitamfanya nini huyo mtu nitakayemkuta huko kwako?
Ah, no. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Na usione kwamba mimi nakutana na wewe mazingira kama haya au sehemu tofauti tofauti. Na kupima tu imani yako ikoje. Alafu mimi sio kama guys wale wengine ambao kazi nini.
Tuongee lugha ya taifa. Ukianza kuchanganya pilau na mlenda hapa patakuwa patoshi sasa hivi, na unanijua. Ongea lugha ya taifa.
Aisha, nataka nikwambie kitu kimoja sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unaelewa vizuri eh? Alafu hakuna mwanamke mzuri kama wewe.
Mjaze.
Nikujaze nini?
Ah, endelea kunijaza. Kwa mwanamke mzuri ngosho nipeleka kwako.
Aisha.
Hebu ndio ulikuwa unasema.
Aisha, sinaongea na wewe.
Jamani. Hivi kwani wewe mimi mama yako mzazi kwamba kila unapoona unataka nyonyo?
Kwani kuna ubaya mimi nikitaka kuongea na wewe?
Haya, ongea nakusikiliza.
Ela tukaongelee pembeni.
Wewe una shida ya kuongea?
Eh.
Sasa inakuwaje unapanga masharti kama sitaki kwa mfano? Ongea na kusikia.
Sasa Aisha, maongezi yangu mimi huyu anamhusu nini huyu jamaa?
Brother, ngoja kwanza.
Usipate shida baby. Utaumia koo, niachie mimi huyu. Yaani hata usisubutu utaumia.
Usimwite jamaa, mwite mwanaume aliyekamilika.
Unamaanisha nini? Kwa mimi sio mwanaume?
Yaani ningekuwa amri yangu ningekuita Fatuma tu. Yaani ningekuwa amri yangu, sema. Yaani mimi ningekuwa wewe, ningeongea nachotaka kuongea, nikamaliza nikafanya mwendo. Kwa sababu hayo mengine unaonitaka ni mimi kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Lakini Aisha, acha dharau. Usinidharau kiasi hicho Aisha.
Hivi si umenikuta hapa nina mazungumzo na mwanaume wa mahana hapa amekaa naongea naye vitu vya msingi vya mwanamke na mwanaume wanavyotakiwa kuzungumza. Unaniharibia, unataka nini? Eti unachotaka wewe nini? Hivi we huna hata bandama labda huna nyongo, yani kila siku unavyoongea hii mineno ukaamua tu kuniacha, yani mtoto wa mwanaume mwenzio.
Lakini Aisha, ungejaribu kunisikiliza ujue jambo.
Brother, nenda bwana, nenda bwana, kuwa mstaarabu.
Bana wewe mzee.
Umewakuta watu wanazungumza, kuwa mstaarabu, ondoka. Mwanamke hakutaki. Unakuja unamuita nini? Nitakuitia askari hapa mimi.
Siongee na wewe.
Nitapiga simu mimi.
Siongee na wewe.
Nitapiga simu. Mwambie nitapiga simu mimi. Unanijua?
Mimi mwanzo nimemshindwa huyu.
Sikiliza kaka.
Yaani kama huyu ni mimba itungia nje ya mfuko wa uzazi.
Siongee na wewe ndugu yangu, umesikia? Nikifanya fujo hapa ukayuke kusema wanajeshi wakorofi. Tafadhali.
Nenda bwana, wanajeshi wa Saidi umeutoa wapi jamani we? Ah! Hem nenda.
Aisha, hebu naomba tuongee.
Bwana uongee na mimi nini? Hebu niache kama hapa si uongee muda wote uko nakaa hapa si ushaongea. Ongea unataka kuongea, unataka nini?
Lakini Aisha, acha dharau. Mimi ni mwanaume wako, acha dharau Aisha. Umesikia?
Bwana wewe mimi sio mwanaume wangu. Mbona ulikuwa mwanaume wangu lakini sasa hizi vyovyote nishakuvua, yani hata kwenye ukoplo haupo.
Aisha, mimi nimekukosea nini mpaka unanitukana maneno yako haya?
Nenda. Unataka niseme umenikosea nini? Unataka niseme mbele za watoto wasikie umenikosea nini?
Haya sawa.
Ah, fanya uende basi.
Ndugu yangu, nenda bwana.
Nenda.
Ah. Ndugu yangu si uende? Eh? Nenda bwana, unakaa muda wote mimi nasikia harufu ya beberu bwana. Ah.
Kumbe hata umesikia eh? Yaani mimi nazuia chafi hapa, wewe acha tu.
Anakera bwana. Nenda bwana ndugu yangu bwana.
Nenda.
Ah.
Alafu wewe jamaa mwenye ndevu wewe, wewe nyami ndevu wewe. Wewe.
Nenda bwana ndugu yangu. Ah.
Wewe jamaa wewe.
Unaenda uende? Ondoka bwana.
Jamani, Side, nenda.
Tutakutana.
Ukutana na nani bwana? Mimi ndugu yako bwana, nenda bwana wewe. Ah.
Si uende.
Kuna watu wabishi jamani duniani hapa. Kuna watu wabishi hapa kama mishipa.
Ah, hata mshipi una afadhali, yani huyu mimba yake itunge nje ya mfuko wa uzazi. Ndio maana yuko vile alivyo. Ndio maana nimekuambia usi tatizo lako na upende kunisikiliza.
Wanaume kama wao unatoa wapi?
Ndugu yangu we, ningia cho cha kiume mwenzio.
Eh? Mwanaume kwanza mdomo wake ananuka kama fungo yule. Mwanaume gani yule?
Basi tuyache leo tumalize tuko na
Ah, ngoja kwanza, sio tuyaache. Nimesikia hapo mlikuwa mnazungumza kwamba sijui alikuwa mwanaume wako zamani. Niambie jambo ni ya kweli ama sio? Ushaniuzi, ushanitoka katika mudi.
kwanza paka hapo tushaongelea wakati uliopita au?
Utakuwa sikupeleke nyumbani mimi.
Tena amekuwa hayo. Usinifanyie hivyo jamani wewe.
Kaka. Hakuna jambo zuri ambalo nalipenda katika maisha yangu kama kuwa na amani. Mimi ni mtu ambaye sipendi ugomvi na mtu yoyote. Lakini imekuwa ni vizuri tumeonana hapa. Wewe ni mwanaume mwenzangu. Na unajua fika uchungu wa kuwa na mke. Unajua fika mahusiano yanavyouma. Lakini wewe umekuwa ni kikwazo katika maisha yangu kunichukulia mke wangu. Nimekuona mara kadhaa ukiwa na mahusiano na mke wangu. Vizuri kabisa. Sasa brother, nakuomba, nakusihi, sitaki uendelee kuwa na mahusiano na mke wangu kuanzia leo. Nakuomba tusije tukafikana kubaya kuanza kupigana ngumi, kushikana mashati. Siwezi. Nimekuja kwako kistaarabu. Umeelewa ndugu yangu?
Ah.
Sitaki uwe na mahusiano na mke wangu. Nakuomba.
Yaani hilo swala wewe unamwambia nani?
Kwani hapa tuko ngapi?
Yaani mimi kama mwanaume gentleman katika mizunguko yangu sijawahi kusikia Hamisi ana mwanamke. Kwa sababu Hamisi yeye ni sawasawa na mwanamke. Sasa mimi nashangaa ndugu yangu, wewe unasema una mwanamke, mimi nakuchukulia mwanamke wako wakati wewe ni Hamisi.
Unamaanisha nini? Hamisi ni jina la kiume. Kwa hiyo unanitukana, si ndio?
Ah, mimi sijakutukana ndugu yangu.
Ila
Inawezekana nimekwambia jambo ambalo nimekuzidi wewe uwezo. Let me tell you one thing.
au usiniongeleshe Kiingereza ambacho cha wala cha wati hapa.
Ngoja nikuulize swali. Sawa, nikuulize swali dogo tu. Hivi wewe unawezaje kupika chakula ukapakua alafu ukashindwa kula? Eh?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unaweza kuongea mengi sana, lakini point ni kwamba sitaki kuwa na mahusiano na mke wangu. Labda nikwambie kitu, mimi ni mtoto wa mjini. Mimi nikwambie fika, mimi ni mtoto wa mjini. Naweza kukufanya kitu chochote kile. Umesikia mzee? Tafadhali sana. Sitaki uwe na mahusiano na mke wangu.
Brother, huwezi kumtisha mtu. Mimi nakwambia ukweli, na kama maneno yangu utayazingatia atakusaidia. Na kwa staili hiyo unayoifanya wewe, mimi nakwambia hivi, utaishia kupika chakula, kupakua, kula watakula wenzio.
Hivi vijamaa vinavyochukua wake za watu vinajifanyaga vijanja sana hivi. Maneno mengi ya mtaani, kumbe hamna lolote.
Aisha, mimi nadhani hapa ni sehemu nzuri sana ya kuzungumza mimi na wewe. Na nahisi mazingira haya utayapenda sana kwa sababu ni mazingira tulivu, lakini pia yanafaa kuzungumza.
Sijayapenda kwa sababu kila siku unaleta vichochoroni. Nataka na mimi siku nipeleke mahali nikale chips na uma na kisu kama wazungu. Kila siku nakula na stiki hiyo hiyo.
Aisha mama yangu, kila kitu ni taratibu. Kwa nini una haraka?
Wewe mbona unapenda vya taratibu, utachelewa mpaka kwenye ufalme wa mbinguni. Ah.
Za saa hizi. Karibuni niwahudumie na chakula pia na vinywaji. Niwahudumie nini? Tuna vyakula, tuna vinywaji pia. Karibuni na wasikilize.
Eh?
Agiza. Kinachokushangaza kitu gani? Umeona sanamu la posta hapo au?
Kwa nini nimeshangaa kitu gani?
Nikuulize wewe au jioni?
Dada yangu, sijaja kwa maneno mengi, nimekuja kuwasikiliza tu niwahudumie.
Ah, sawa. Msikilize kwanza.
Karibu dada.
Babu we, agiza. Kitu gani? Kwani umeng'atwa ulimi au?
Hapana.
Sasa
Una miogo?
Miogo hapana sana.
Viazi je unavyo?
Kakaangu, utapata wapi viazi saa hizi jua lote hili?
Sawa. Una ugali wa muhogo?
Hapana. Nao wasembe.
kwani unataka kula nini? Maana umekaa unachagua chagua, mwisho utachagua koroma. Unachotaka kula wewe kitu gani?
Hapana, mimi sina, nataka niagize chakula.
Ndio useme unachotaka kula, miogo, viazi vinahusiana na nini babu?
Sawa, naagiza.
Haya, agiza basi.
Dada, naomba nipatie ugali wa kawaida ama chakula chochote kilichokuwepo, sawa?
Kuhusu upande wa vinywaji.
Naomba juisi.
Okay. Dada?
Sina hata cha haja chochote mimi.
Basi.
Naomba nikuulize swali. Cha ajabu ulichokiona pale kipi yani?
Kwa nini nimefanya kitu gani?
Ujione unachokifanya. Kwa hiyo umenileta hapa kwa sababu kuna demu wako anauza hapa, mhudumu, ulijua akija hapa utaanza kumtizama, si ndio?
Huyu si mhudumu jamani, amekuja, sisi tunaagiza vyakula mamangu.
Jibu swali. Usijifanye unajipindisha pindisha maneno. Cha ajabu ulichokiona pale kipi? Ambacho mimi Aisha Kidagaa sina. Kipi?
Yameisha, tufanye yameisha mamangu.
Ni hivi. Cha ajabu nimekuona unavyomwangalia, maana roho imekutoka, nakwambia utafikiri vile sio umeona kitu gani. Cha ajabu kipi?
Karibu. Maji ya kunawa yapo kule.
Asante, asante sana. Usijali, nitanao tu na maji yangu hapa eh.
Karibu.
Haya.
Unajua ugali utakuwa uli. Sihitaji kujitambulisha, wanjua vizuri kabisa kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo.
Nisamehe mama.
Au ugali unataka niutie mchanga?
Nisamehe, amekwisha. Tuko sehemu za watu hapa mamangu.
Kama tuko sehemu za watu, kinachokufanya umwangalie yule vile vipi? Ndio maana nikakuuliza demu wako.
Mimi ngoja nikwambie, yule ana lolote. Umeelewa vizuri? Wewe mke wangu wewe ndo mzuri, wewe una mvuto, wewe unavutia, hakuna mtu yoyote anayekupata wewe. Inatosha hiyo.
Sasa ulikuwa wapi kuongea hayo muda wote?
Mimi namwangalia, ana adabu yule. Anavaaje vile mbele za watu?
Ndio anao ule.
Eh? Watu kama hao ndio wanabakwa hawa. Eh?
Wewe tena wewe. Na kati ndio ulichokuwa hapo una macho yamekutoka tu.
Sio mimi. Yaani lengo langu nimwambie kwamba wewe dada hujavaa kiheshima. Unatakiwa ukiwa kwenye kazi
Umwambie babake mzazi. Umwambie babake mzazi. Una watu najua ulichokuwa unakianga basi kwanza lala mimi nitakuwa natembea vile.
tuachane nayo mama yangu, sawa? Haya yamekwisha. Umeelewa vizuri eh? Yamekwisha.
Kumbe kunibembeleza unajua basi tu nitibwege nafsi yangu niongee. Hata siku nikiamua ni leo niwe mtakatifu lazima utanichokonoa.
Unajua wanawake wengi hawana adabu. Ila wewe Aisha adabu unayo. Umeelewa vizuri?
Mimi sitaki bana usinisi.
Alafu nikwambie nina vitu viwili nataka nikwambie. Cha kwanza, sababu ya mimi kuulizia miogo, viazi, ugali wa muogo, kwa sababu hivi vitu vina virutubisho vingi sana, hasa kwa wanaume kama sisi ma gentlemen.
Sikiliza nikwambie, unanichosha. Yaani ukiendelea kutaja hivyo vitu unanikumbusha yule mlingoti uliokuja kusimama hapa. Tuongee vitu vya msingi vilivyotuita hapa.
Afadhali kuongea hivyo. Kwanza yule bwana yule nilikutana naye siku moja.
Bwana yupo.
Yule bwana nani yule bwana ndugu yako yule bwana nani bwana huyu nani bwana huyu unamuita nani utoro mwana midevu midevu bwana huyu siu nani huyu bwana mwanaume wako Side huyu.
Side.
Yule bwana mzuri.
Nategemea hajakupigia magoti mbele za watu na wewe.
Anipigia magoti mimi? Anaanza kulalamika, oh sijui acha na mke wangu, sijui mambo gani mambo gani, mambo mengi kayaongea.
Ashindwe.
Nikamwangalia, nikamwangalia, nikamshusha, nikamuuliza maswali yangu madogo sana. Ameshindwa kujibu. Alafu sasa mwanaume gentleman kama mimi kusimama na yule nimevumilia sana.
Yaani mimi wewe unaponiuzigi ni hapo tu kwenye pilau unaenda kuleta mlenda. Nishakwambia ongea lugha ya taifa.
Yani
Unapotindiganya mambo mimi nakuwa sikuelewi.
mwanaume niliyokamilika kama mimi nikisimama na yule sawa sawa, yani mimi nimejiamini sana kwanza.
Oh. Sasa
Kwanza yule bwana ananuka mdomo.
Sijui uliwezaje kukaa naye. Sijui kipindi hicho ambacho una mahusiano naye wewe uliwezaje kusimama naye kitandani.
Bwana tuje kumuongelea huyo. Niambie uchonitia hapa, mimi naona kama vile kuna kijambo nataka kuniambia alafu na
Mimi lengo langu nataka nikwambie Aisha, mimi nataka nikuoe.
Bi bana.
Nikuweke ndani, sawa?
Mie huyo. Kama najiona Mrs. B.
Lazima ujione.
Hey,
Lazima ujione. Maisha ya kuzunguka zunguka tunakutana sijui hapa hapa hayafai.
Lini?
Sawa?
Maana nikata.
Ili mimi nikuoe wewe. Ili mimi nikuoe unatakiwa umwache yule mwanaume. Yaani sio umwache wewe uachane naye, yaani yule akupe talaka hizi na hizo talaka uniletee mimi nizione.
Hilo limeisha. Lini unanioa?
Ukileta
Nikatangaze sare kabisa, unajua sasa hizi hali ngumu.
baada ya talaka.
Talaka mimi hata kesho naenda kuivuka kwa Side mbali.
Kaombe talaka. Wewe ukileta talaka kwangu, mimi nikiziona. Sawa sawa. Hapo hapo tunapiga ndoa, kwanza nyumbani kwangu unaenda, ukisha kwenda ndani utaingia, mambo mengine hapo yatafuata, kila kitu kitakuwa.
Kwani wewe kuna mganga ambaye umeenda kakwambia kwamba ukipata kiungo chochote cha Aisha unakuwa tajiri? Maana sio kwa kuniganda huku unaniganda, ni kama sio kupe basi wewe jini mahaba. Kila mkilala na kuona. Unachotaka kwangu nini? Kama Side nishamwacha, yuko nyumbani kwake. Pale ukipita mtaa pili kwa Bibi Juma pale chini yuko anakaa. Mfate, mimi simtaki Side. Unataka nini? Kwa sababu mimi dela ya kukutosha kwa shepu yako sina.
Sikiliza Aisha, mimi sijafuata maneno yako, sawa?
Unataka nini kumbe?
Mimi nilichokuja kukwambia, mfuate mume wako. Ukimaliza kumfuata mnifuate mimi.
Hivi naomba nikuulize. Alokuambia wewe kwamba unaweza ukatoka huko pieku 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 ukafika hapo unaweza kunipangia mimi maisha yangu kwamba nikitaka kurudiana na Side, yani wewe unaamua mimi nikarudiana na Side na kwa mfano yani. Alokuambia hayo maneno kwamba nani kwamba unaweza ukaja wewe mimi ukanipangia maisha. Bibi nisikilize. Tena nisikilize vizuri shoga yangu. Upo nyonyo? Nisikilize kwa uzuri. Side kama wewe unamtaka mfuate. Mimi Side simtaki ndo maana nikamwacha. Upo?
Mimi ningekuwa namtaka wewe Side wako ningekufuata wewe.
Sasa unanipata nini mimi kama ya kwako? Unataka nini?
Dada, nimekwambia hivi.
Unataka nini?
Sawa, nimekwambia hivi. Wewe nenda kamfuate mume wako. Mkimaliza mnifuate mimi.
Mimi si kwa nini mamangu akunipeleka shule?
Maneno yote ya nini hayo?
Maana mamangu angenipeleka shule ningeongea lugha tofauti. Yaani ningeongea kilugha kingine. Kwamba mimi kwa Side nitaenda napotaka mimi. Si ushanielewa? Sipo kwapo wewe utakapotaka mimi niende. Wewe niambie kinachokufanya kila siku unifuatafuta kote unataka nini? Maana sikuelewi unanitaka? Umenipenda? Maana shepo sina. Tako sina. Unachotaka nyumbani kwetu mie nini? Hebu nijuze. Ndio mie Aisha Kidagaa umelitafuta shogangu, acha ulipate. Wataka nini?
Aisha,
Ndio mie, mwingine photocopy, mtoto wa mwisho mama Aisha Kidagaa.
sikiliza.
Unasemaje?
Nisikilize sasa. Sawa. Mimi kufuata huku kote sio kwamba nakupenda sana kama mnavyotaja wewe, sawa? Mimi nadhani nilichoongea kinaeleweka sana.
Kwamba
Kwa hiyo wewe usimdharau mtu ambaye haumjui.
mimi mpaka saizi nakujua. Kwa sababu kwanza siku ile umenifanya nimeenda kwenye kikoba, simu yangu imebaki bondi kwa sababu nadaiwa, kwa sababu nimekutana nawe shetani. Unachonitaka hasa wewe kitu gani? Mimi Side nimeshamwacha. Na nimemwacha kwa sababu mimi mzuri, simtaki Side, hatuendani, ndio maana nimemwacha. Kwa kama unamtaka Side, mfuate nyumbani kwake. Umekaa unaning'ang'ania mimi, ndio maana nimekuuliza umeenda kwa mganga akakwambia ukitaka kiungo chochote kwa Aisha unakuwa tajiri.
Umemaliza kuongea?
Sijamaliza kati naanza sikukwambia
Mimi chibja kwangu viko kwenye box.
kwamba
Kwa hiyo kama nataka nifungue box silifungui sasa hivi. Unachohitaji nifuate.
mimi wewe kuna unachonitafuta nakwambia, na mwaka huu nisipoenda jela lazima tugawane majengo ya serikali. Mimi naenda zangu makaburini Kisutu, wewe unaenda Kinondoni makaburini. Endelea kunifuata hivyo hivyo, mwana mjaalana wewe. Kwani mabwana hujawaona? Mpaka kila siku Side wangu nishamwachia mtaani kwenu kamchukueni. Oh, leo tena siku nyingine ukija nitakuonyesha mimi ndo Aisha Kidagaa mpambe wa mtaani. Side nimemkuta. Naongea nawe bidada, Side nimemkuta.
Ndo salama.
Kwa lazima usalimiwe, kwani kuna kutangaza matangazo ya vipi mpaka usalimiwe? Side nimemkuta.
We dada, samahani, ulikotoka mna kubwa. Sio nimemkuta, ndio ulivyofundishwa kwenu.
Nilichofundisha kwetu mkubwa alokuzaa sio kuzaa mdogo mwenzio. Side yupo?
Pambana, pambana na hali yako dada. Samahani, usiniharibia siku.
Sasa unijibu tu Side yupo mpaka nataka nikusujudu kama naomba kazi.
Huyo Side mjumbe, Side mwenyekiti, mpaka watu wote wamjue huyo Side.
Msamboy wa mtaa.
Okay.
Basi nijibu kaa yupo. Ehe.
Aisha vipi?
Vipisi vya sigara.
Tena afadhali ulivyokuja.
Wewe umesema Side hayuko.
Dada, nimekuvumilia.
Basi niache nizungumze naye mie.
Kwani kuna tatizo?
Na tatizo na wewe ndio.
Ulizana na huyo ngedere wako hapo.
We! Mimi songedele. Naomba usinitafute we dada eh.
Na siku.
Samahani sana, sitaki kwenda jela sasa hizi. Nishachoka kwenda Segerea maana kule kitabu kimejaa jina langu. Upo?
Aisha, kwani kuna
Usinitafute dada.
Aisha.
Ho, jitisho gunia la misumari wakati na kipara. Narudi kwako wewe.
Ah, watu wasio na nyama jamani.
Nataka unieleze wewe gube gube uloshindikana na mtume. Nataka unieleze wewe gube gube uloshindikana na mtume. Kilichokufanya umtume yule Milinda, si Linda, si kitu gani aje nyumbani kwetu mimi kunitukana hiyo kwio?
Mimi nimemtuma mtu kwako?
Naongea na nyani hapa au?
Aisha, mimi sijamtuma mtu kwako bana.
Kwa hiyo mimi siku hizi punguani ndugu yangu, au siku hizi mimi naota wenda wazimu. Nimetoka huko kwetu nilikojifungasha mpaka nakuja hapa kuja kukwambia bwana demu wako kanitukana, nimetunga.
Kwani huyo mtu alikuja kwako amekuambia kwamba mimi ndo nimemtuma kwako?
Hivi Saidi unanitafuta nini mimi? Jina langu la utoto? Jina langu nilipozaliwa tu pale nikapewa, au unatafuta kujua kitu gani ndani ya nafsi yangu mimi kwa mfano?
Aisha, mimi sielewi hicho unachokizungumza.
Uelewi eh? Kwa kuwa mimi naongea lugha gani hapa labda kwa mfano? Unachonitafuta we mwanaume, maana siku sio nyingi nitageuka kwa ngariba. Nitakachokufanya utokaa, yani utokaa uamini kwenye maisha yako. Sijui unanielewa? Naomba mwambie yule Milinda si Pepsi yule akome kuja kwetu. Na wewe unisikilize vizuri, maana macho yako unapepesa pepesa.
Sasa mambo gani sasa unafanya?
Sitaki habari za kuja nyumbani kwetu kuja kunifanyia fujo. Unanijua. Nikitibuka mimi. He.
Sasa wewe huyu mwanamke sasa mimi ishakuwa kizunguzungu sasa.
Ndo ukome, ndo ukome.
Kwani wewe umemfanyaje huyu?
Nimemfanyaje mimi namfahamu? Kielele, mwanaume malaya wewe. Umekosa watu wa kuoa. Na ushukuru Mungu hii nyumba ya kupanga, mwenye nyumba mkorofi. Ungempata mpole.
Kwani wewe na wewe Aisha mmegombana au umefanya nini? Wewe umemfanya nini huyu?
Nagombana na kinyago kama huyo. Hana hadhi hata ya kuongea na mimi. Chefu, naomba usiniharibie siku. Kahaba wa kiume wewe.
Side, umeniumiza sana. Umeniumiza sana tena sana. Hivi unajua wewe ndio umesababisha mpaka nyumba yetu imepigwa mnada. Mama yangu mzazi amerudi kijijini. Mimi hapa naishi yani kwa kusuasua. Sina sehemu ya kuishi, sina mahali pa kuishi. Nakimbia kimbia tu, leo nalala huku, kesho nalala huku. Hivi Side, unadhani mimi nitakusamehe? Yaani naanza anzaje kukusamehe?
Linda, mimi najua nimekukosea sana. Mimi nimekukosea sana, natambua hilo. Ila sina maneno mengi ya kuongea kwako. Ninaomba unisamehe kwa sababu Linda mimi naumbuka.
Nikusamehe nini? Nikusameheje? Mimi nitakuwa ni mwanamke wa aina gani? Yaani mimi Side, maisha yangu yalikuwa mazuri. Tulipendana ndio. Tukaidiana tuchukue mkopo milioni 8 Side. Alafu wewe ulifanyaje? Ukaenda ukatafuta mwanamke mwingine. Mkaishi vizuri mnavyotaka nyinyi. Hela yenyewe sio kwamba umefanya kitu cha maana. Na yeye sio kwamba amefanya kitu cha maana. Ametumia ovyo kwa sababu hana uchungu na hiyo hela. Side. Afu unakuja hapo unaniambia nikusamehe. Yaani mwanamke gani ambao atavumilia hicho kitendo ulichokifanya wewe? Licha na hela, Side, mimi nilikupenda. Nilikupenda sana.
Linda, najua. Ninaomba unisamehe Linda.
Nateseka, naumbuka. Najua nilikukosea sana. Sana, nimekukosea parefu sana. Lakini naomba unisamehe tafadhali.
Siwezi. Siwezi. Siwezi nikakusamea, yani hiyo haiwezekani. Wewe kama unataka kurudi kwenye hali yako, nenda katafute hela yangu na huyo mwanamke wako sijui mtafanyaje. Utarudi kwenye hali yako ya kawaida na utakuwa sawa.
Sasa Linda, mimi napata wapi hiyo pesa saizi? Pesa nyingi sana hiyo.
Ungejua kwamba yeye hela ni nyingi, usingeichukua na kukimbia ukaenda kwa yule mwanamke, sawa? Kwa hiyo itafute, kwa sababu najua ni nyingi na mimi iliniumiza. Itafute unirudishie. Na hali yako sina kuuma. Sina kuuma. Tafuta hela yangu na mimi nitakusaidia.
Linda, tafadhali. Aisha.
Wewe. Kwa kila sana kunifuata. Ah, unataka nini sasa hivi?
Aisha, naomba kuongea na wewe.
Hivi hicho kitu gani unachotaka kuongea na mimi kila siku ukinifuata nataka kuongea na wewe. Nataka kuongea na wewe. Kwani vipi?
Aisha, mimi nimechoka. Mimi nina matatizo Aisha. Siogopi kuzungumza mbele za watu. Mimi nina shida. Wewe ndo msaada wangu tosha. Mimi nifanyeje?
Kwa hiyo hayo matatizo yako naambia mkombozi wako mie.
Sasa Aisha, mimi nakubembeleza tu kunielewa. Nimefanya nini?
Katika kumbukumbu zako nishaikuwa mganga kienyeji unavyoniona. Maana ukanisani siuwezi kwa sababu mimi sio Mkristo. Hata uo sijui ustazati pia siuwezi kwa sababu msikitini siendagi. Naweza kukusaidiaje mimi kwa mfano?
Sawa. Mimi ombi langu kwako, naomba unisaidie Aisha.
Nakusaidia nini? Nenda kanisani au msikitini ndo nakusaidia watu. Mimi nasaidia watu wewe kaka, mbona unanitafuta rohoni jamani?
Sasa matatizo yangu mimi kwani makanisa yanajua au msikiti unajua? Matatizo yangu mimi wewe unajua wewe Aisha. Naomba unisaidie. Twende kwa Linda tukamalize matatizo.
Mimi ndo nilokuweka.
Sasa Aisha, hebu unisikilize.
Subiri kwanza, twende taratibu. Katika hayo matatizo yako nakusaidia mimi na kusaidia Linda.
Wewe ndio unataka kunisaidia.
Mimi.
Eh.
Kwa kuwa mimi ndo nilokuweka hayo matatizo. Mimi ndo nimetaka wewe uende mbele, sio?
Aisha, unanizalilisha Aisha.
Umetaka mwenyewe kudhalilishwa. Unavyoniona hapa saizi mimi nenda zangu kazini. Unanifuata nyuma nyuma kama mfuko wa suruali. Unachotaka wewe kitu gani? Ndio unachokitaka nikuzalisha, unataka kujaza enzi.
Aisha, nakuomba Aisha, nakuomba tafadhali.
Mimi sitaki uniombe, mimi sio Mungu anayeomba Mungu. Kaka, mbona uelewi?
Aisha, uko lazima niendelee kudhalilika Aisha. Kweli? Mbona nifanyie hivyo? Eh? Mimi nimekosa nini? Aisha. Eh?
Mimi naomba ukirudi nyumbani ukamuulize mama yako vizuri. Maana nahisi kama mama yako alikuwa chakula chake ali karibu na choo, basi kuna kitu alikuwa anakifanya, kwa sababu haiwezekani wewe kaka usike. Unataka jamani, yeye niache. Labda utanisikia. Ndio unachokitaka.
Lakini Aisha, mtu pekee anayejua matatizo yangu ni wewe.
Eh. Mimi we haunihusu. Mimi nakuona wewe. Wewe unaitwa Side Kidagaa. Dada niseme uko kwenye ukoo wa Kidagaa unaitwa Side Kidagaa. Sasa unaitwa Side Kidagaa?
Sawa. Pamoja na hao yote, mimi sipo katika ukoo wako.
Eh.
Lakini mimi nipo moja ya familia yako kwa sababu wewe ni mke wangu.
Mimi sio familia yangu ndugu na wewe, mimi sitaki, nishauacha siku nyingi, kwetu hatuna matembele. Unataka niongeeje? Yaani kungekuwa kuna sehemu nyingine ambayo naweza nikaongea ukanisikia, wallahi ningeongea.
Aisha, tafadhali, nakuomba. Nakuomba Aisha. Aisha, nakuomba. Nakupigia magoti mbele za watu. Nakuomba Aisha, please. Nakuomba.
Hivi kaka, hiyo hela yako nyingi nimekulipa kweli? Mwe, bila shaka hiyo hela umeshayayuka.
Aisha. Aisha, mimi nateseka, nateseka mke wangu.
Sasa ndio unafanya nini sasa hapa?
Naomba nisaidie tafadhali.
Ndio kwamba ukipiga magoti na mimi nitakusikiliza au ndio nitakusaidia?
Matatizo yangu sina jua Aisha.
Mimi matatizo yako yanihusu. Mimi ndo nimekutuma uende mbele. Hebu nikuulize labda. Hivi ni mwanamke gani anaweza kukaa na mwanaume kama wewe unavyoonekana bashasha hivyo, umepanda juu umepasukia huko kwa Mwenyezi Mungu, anaweza kukaa na wewe miaka miwili afu akiwatembele? Ushawahi kumuona nani? Unionea huruma mtoto wa mwanaume mwenzio?
Aisha, basi kuwapunguza kwa ukali wa maneno. Hapa tuko mbele za watu.
Nipunguze, umeyataka. Mimi mwenzako sioni shida hata, unajua kamesha kidagaa. Mimi mwenzio star mtaa. Ndio unachokitaka. Yaani mimi kwangu sioni shida ndugu yangu. Mimi mwenzako niko kazini hapa.
Kuwa na huruma basi Aisha.
Huruma ya nini unaitaka wewe?
Nakuomba Aisha, nakuomba Aisha. Nakuomba tafadhali. Kuwa na huruma basi.
Huruma nilo
Nakuomba basi Aisha, Aisha.
usinishike.
Nakuomba nisikilize basi Aisha.
Usinishike! Jamani, mimi naenda kazini. Mimi najua umelala wapi wewe. Mimi najua umelala wapi. Mbona wewe upendi maendeleo yangu ndugu yangu? Hela yenyewe ya watu ile yote ndakulipa kwenye kikoba. Side niache mtoto mwanamke mwenzangu niache. Kaka nigee kwa vipi?
Lakini Aisha unavyonifanyia sio sawa.
Sasa nifuate tena. Wewe usinishike wewe.
Nisikilize Aisha, nisikilize. Sio basi kwanza Aisha, mbona unanifanyia hivyo?
Wewe!
Aisha, nisikilize basi, nisikilize.
Pasua. Nitakupasua.
Nisikilize.
Umetuma? Kamwambia aliyekutuma akaloge tena, maana hapa mimi silogeki. Pate tena. Ukipate tena.
Linda, tafadhali naomba unisaidie. Nimemfuata Aisha, Aisha hataki kunielewa. Kila ninalomweleza Aisha anakuwa ni mkali, ananifokea. Sasa mimi nifanyeje wakati mwingine ananifokea mbele za watu? Anazidi kunidhalilisha. Na mtu pekee wa kunisaidia ni wewe. Sasa kama Aisha mwenyewe hataki kuja, mimi nifanyeje? Hebu niambie. Wewe ndio wa kunisaidia. Tafadhali nakuomba unisaidie, mimi nadhalilika.
Nadhalilika.
Kwa hiyo sasa hivi yani wewe ndo unajiona na majungu sana, si ndio? Yaani hivi wewe mwanaume hauna aibu? Yaani ingekuwa hata mtu mwingine angekuwa anaoga, yani anaoga wa kunifesi. Lakini wewe hauna aibu kabisa, unakuja wazi wazi. Afu unaongea mambo ya kipuuzi ya kijinga. Yaani wewe mwanaume ulinishawishi. Nikakopa mkopo milioni hizo 8. Au sio? Ukaondoka nazo ukasema. Nyumba yetu hiyo ikachukuliwa. Mama yangu kijijini. Mimi sina pa kulala, sina pa kuishi. Sasa hivi natafuta tafuta sehemu ya kujiegesha kichwa kwa sababu yako wewe. Afu wewe sasa hivi unalalamika, nakwambia nitafutie hela yangu, unalalamika wewe sijui na nini. Yaani wewe sasa hivi ndio unajiona yani unatia huruma sana.
Sasa Linda, kama huyu mwanamke angekuwa hayupo, yuko mbali kabisa na huu mji, mimi ningefanyaje? Nakwambia kwamba hataki kunisikiliza na wakati mwingine ananifokea mbele za watu. Sasa mimi nifanyeje Linda? Eh? Kwa ajili yako kweli mimi
Hivi wewe unajua wewe ni mpumbavu sana. Afu ni mjinga, wewe uri gicucu, uri n'ikigoryi kiti. Yaani wewe nta nubwo wiyizi. Uri gicucu wa kigoryi uko gisa, reba n'isura yacyo ko kimeze. Waraza ukamagarira imbere nta n'isoni ufite, ninadhalilika sijui ni na nini. Hauna hata aibu. Yaani wewe hauna akili au ujiongezi. Nakwambia tafuta hela yangu, mtafute huyo msichana wako, sijui kibavu, sijui kibovu, sijui Aisha Kidaga, sijui kinini. Nakwambia mtafute, mlete, tumalize shida yako.
sasa hataki kuja, mimi nifanyeje Linda? Mimi nifanyeje sasa? Linda, wewe ndio kunisaidia. Sasa mimi nifanyeje?
Kwa hiyo mimi ndio nikueleze jinsi ya kumwendo mwanamke wako, au sio? Toka, naomba ondoka. Ondoka sasa hivi, sitaki. Nasema ondoka. Toka.
Lakini Linda unanionea.
Shenzi mkubwa, toka. Hauna taibu. Kigoryi gusa, gicucu. Wa maheru.
Kama nilivyokuambia, sawa. Kwa haraka haraka sawa. Hey, mambo mengine tuta.
Kumbe tushafika.
Ehe.
Afu kwa goli tuingie humo ndani sie.
Mbona una haraka? Tatizo nini? Umetaka nikulete, nimekuleta mimi mwenyewe. Ama ulilazimisha?
Basi ndugu yangu, mimi nishazoea leo tukifika kama hivyo unafungua hapo tunazama humo ndani. Basi mambo mengine yanaendelea.
Aisha, naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nilikuwa na safari, sawa? Nilikuwa nataka niende Tabata kidogo, sawa? Kwa hiyo kwa sababu tu nilikuwa na hamu ya kutaka kufika kwangu, sasa nikaona ngoja nikulete mara moja alafu mimi niondoke, tutaonana wakati mwingine, sawa?
Nakusikiliza.
So kwa hiyo mimi ninachotaka sasa hivi ni mimi na wewe tuongozane, sawa? Tufike pale stendi tuachane, kila mtu aondoke zake. Tutaonana wakati mwingine.
Yaani unajua najitahidi malaika wangu wazuri waendelee kubaki hivi hivi walivyo, malaika wabaya wasije. Unataka nikujazie nzi?
Aisha, mbona wewe mbishi sana? Lakini Aisha, mimi nilishakwambia mimi nina haraka, kuna mtu nataka nimwahi na appointment naye.
Bwana wewe, ilibwawa ushali, maji ushavulia nguo ndugu yangu. Sawa? Wakati unamwambia yule baba pale apate kuongeza ukwaju, aongeze kachumbari kwenye zile chips mayai, ulitegemea mimi nakula yale mafuta na yapeleka wapi kwa mfano? Mimi mwili wangu hapa nilipo sasa hivi 98% zimejaa mafuta. Fungua mlango tuingie humo ndani usimtibue. Ndio nakusikiliza.
Mimi na appointment na mtu, nielewe basi ninachokwambia. Sawa.
Huyo unaenda kuona naye huko kwanza mwanamke mwanaume?
Ni bosi wangu naenda kuonana naye wa kiume.
Ana jinsia. Kwa hiyo bosi wako wa kiume wa maana sana. Maana yake kama hapo atakumaanisha nini yani?
Kwa hiyo ngoja nikuulize swali.
Au wewe walinazi?
Aisha, mbona nikosea adabu sasa?
Na kukosea adabu kwa sababu unataka sasa fungua mlango tuingie ndani.
Mimi naheshimika katika mtaa, mbona nifanya hivyo? Kwani mimi nimekukatalia?
Fungua basi.
Tuondoke.
Mimi siondoki.
Sawa. Utaniuzi sasa hivi.
Mimi siondoki kwa sababu zile chips mayai tunafanya wewe, lakini wewe mbona unakuwa huko romantic?
Hiki ndo ninachokitaka wewe.
Fungua mlango tuingie ndani.
Hebu nikuulize swali moja dogo. Nikipoteza kazi.
Utapata nyingine. Jamani nyie huyu.
Nimeshakwambia. Yaani maneno ni mawili. Sijui kwa nini nataka niendelee kuongea. Lete pesa yangu na hali yako itarudi kuwa kawaida.
Linda, hiyo pesa mimi nimeshindwa kuipata. Pesa ni nyingi sana, ni kweli. Lakini Linda, hebu nisaidie.
Ni nyingi, si ndio?
Nisaidie.
Nimekuuliza ni nyingi?
Ni kweli pesa nyingi sana.
Sasa mimi wakati ulichukua ukaenda kula bata na ule mke wako, ulijua nitaitoa wapi? Au majanga niliyopitia yale yote kwa sababu ya hiyo pesa. Sasa hivi unakuja unaniambia kwamba hela ni nyingi, hauwezi ukaipata. Na ndio maana mimi nikakufanyia hivyo. Kwa hiyo kama unataka kurudi kama mwanaume, naomba hela yangu.
Linda, tafadhali, nakuomba nisaidie Linda. Hivi kweli uko tayari mimi niendelee kukumbuka? Yule mwanamke amenikimbia. Ndio, nimekufanyia makosa mengi, nimekukosea. Hebu niambie nifanyeje?
Yaani mimi hapa uliposimama hapa unapoongea naona unapoteza muda wa kwenda kutafuta hiyo hela. Kwa sababu hela umesema ni nyingi. Kwa hiyo ingekuwa vyema ukaitafuta vipande kwa vipande, vipande kwa vipande. Na nikushauri, tafuta msichana wako au mke wako au binti wako, sijui ni nini. Mtafute, mlete, tumalize tatizo, si ndio? La sivyo, hiyo hali itaendelea kukutesa mpaka uingie kaburini. Sina mengi.
Hivi mwanangu Aisha, unajua sheria ya ndoa?
Ndiyo najua.
Sasa naomba uniambie kwamba ni kitu gani kimekutoa kwa mumeo mpaka kuja hapa nyumbani? Japo kwa hata hapa ni nyumbani kwenu, unaruhusiwa kukua masaa 24. Lakini ulishakuwa na mji wako. Hebu funguka bila kunificha. Mimi ni mama yako.
Kwani shogangu umenichoka?
Sijamaanisha hivyo shoga yangu. Ila pia tunatakiwa tufuate na ile mikakati ya ndoa. Inaweza ikaja defender kanisomba mimi nakaa na mke wa mtu. Unacheka? Cheka.
Sasa defender umenikumbusha kasi kule ulivyokuwa unakimbia mlikokuchwa.
Hapo ndio ujinga wako, mimi naongea mambo ya maana, unajua nitakuzaba kibao ujue.
Hata wewe umenikumbusha. Shoga yangu unaruka mitaa wewe Mungu wangu.
Usije ukasema nimekuambukiza aka.
Maana yani uliruka ule ukuta ni sikuamini kama unge.
Aisha wewe mwache ujinga. Unataka kunitoa kwenye reli. Mimi naongea mambo ya msingi hapa.
Amna mama, nakusikia. Mimi nakwambia, yani basi tu unajua ulivyosema hivyo kanikumbuka. Ulivyosema ndio umenikumbusha.
Haya yamepita hayo. Tuendelee na mada yetu.
Mama bwana, mimi hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Saidi ana matatizo. Tena matatizo yenyewe mama sio madogo.
Najua mwanangu kwamba ndoa si rahisi rahisi kama unavyofikiria. Wanakuambia hata glasi kwenye kabati zinagongana. Sembuse wewe.
Hayo yote unaosema hayo mepesi. Ngoja, sio nataka kujua ndugu yangu.
Ngoja nikae vizuri.
Mama mwanao Saidi ni tembele.
Unasema?
Saidi ile unavyomuona vile na kujitutumua kote kule, kujifanya mwanaume wa maana, ana mapande saba, hana lolote shoga yangu. Tembele, tena tembele yenyewe lilosinyaa.
Haya, ukimwita mwezio tembele unamaanisha nini?
Jamani huyu naye mbona kuna kaka umetoka na njininji?
Uniambie, unajua tu siku hizi nyinyi mna mambo mengi. Tembele, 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 ule tembele vipi?
Kweli jogoo hapandi mtungi. Mwaka wa pili huu.
Eh? Aisha.
Kwa hiyo mimi chakula kila siku ninachokula na mifuta yenyewe tunaotumia ile shoga kolie yanaenda wapi? Kila siku akula ugali mie, nalishwa wali mie, na unajua anavyopenda kula yule utafikiri ana watoto huko ndani kwamba kila huyu anachukua kwake, huyu anachukua kwake, yaani kama wanagombania vile. Vinaenda wapi? Mwaka wa pili huu ndugu yangu.
Aisha, uko serious unachokiongea?
Oho, nimekupa hiyo chukua. Wewe unaweza kuvumilia?
Shoga, siwezi. Uongo mbaya.
Sasa huu mwanzo mimi mwaka wa pili huu. Kuna kipindi vilikuwa vinakuja vinaondoka. Sasa hizi shoga yangu vimekata kabisa. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Kwa unataka kuniambia ule ugomvi wote kila siku kila siku tatizo ni hilo?
Oho. Oh. Mwaka wa pili huu ndugu yangu.
Sasa shoga, mbona usemi?
Ndio hapo umetaka kusemaje? Kwamba ndoa ina nini? Ina uvumilivu. Ila mimi mwenzenu sio hapa, yamenifika hapa.
Umezama kabisa?
Sionekani kabisa.
Shoga, lete mkono. Pole. Pole shoga yangu.
Kwa rudi kwa Saidi.
Kwa hilo na kuunga mkono na miguu yote kabisa.
Wewe tena. Ulikuwa unaniambia hapa ndoa imenifanya
Sikujua hilo shoga yangu.
niache mimi sitaki.
Nisamee mimi mama yako, sikujua kabisa.
Basi ndio hivyo. Alafu mimi sasa kinachonisikitisha ninahisi Saidi sio anataka kunitoa kafara, mimi hata sielewi. Kwa sababu nimemwambiaje okay, tatizo ndo kama hivyo lishatokea. Basi tufanye jinsi ya kutafuta usaidiwe. Hataki.
Hataki kwenda kwa waganga.
Hataki kwenda kwa mtu yoyote, hataki kwenda kwa mganga, kwa ngariba wala kwa nani. Anataka endelee kukaa pepe. Sasa mimi mtu wa hivyo wa nini?
Shoga muache, unaelekea na yake. Unaelekea anataka kufuga kuku, ng'ombe na vitu vyake vingine. Lakini sio kukaa na mwanamke. Achana naye shoga yangu. Kama ni hilo,
Ndio hiyo nitoka Saidi mimi ndugu yangu.
Basi.
Mimi ni msiri wako, niambie kakaangu. Usiponiambia mimi utamwambia nani? Huyu mwanamke wako ndo kasha kuvuruga, niambie nijue nakusaidiaje. Ukikaa kimya mimi nitafanyaje sasa? Nakusaidiaje sasa?
Unajua sister, matatizo niliyokuwa nayo hakuna mwanaume yote duniani anaweza kayavumilia wala kuwa katika hali nzuri. Dada, mimi naathirika sana.
Nini?
Dada yangu, hili tatizo ni la siri sana.
Ndio uniambie, mimi si ndugu yako. Ina maana mimi naweza kukutangaza kwa watu? Hebu naomba niambie, nataka nijue ni nini. Yaani hapa umenifanya yani hapa hata akili yangu haifanyi kazi.
Sawa.
Niambie kakaangu, niambie. Naomba uniambie, mimi ni dada yako na uchungu na wewe unajua. Naomba uniambie. Kaka.
Usikia bwana Side. Mpira bwana, mpira sio bongo. Mpira Ulaya huko. Kusema kukutana na mpira Manchester, chama langu hilo lenyewe. Mtoto Rashford huyo. Yaani mtoto huyo kujua mpira kweli kweli, sio kusikia mpira unacheza mpira wako wa mtaani huo. Wewe Side. Side. Sasa njoo mimi kukuelezea masuala ya mpira haya. Wewe kumbe mwenzangu vipi? Jamaa.
Kumbe ulikuwa unaongea na mimi?
Sasa hapa nimekana na.
Sawa.
Juma rafiki yangu, mimi nina matatizo.
Bwana Side, watu tumekuja hapa kupiga story. Sasa wewe kila siku kuanza mambo na kuchanganya matatizo, matatizo. Matatizo huwezi kuisha bwana, tena kwa mtoto wa kiume kama wewe.
Ni sawa, matatizo hayazoeleki na matatizo huwa hayafanani. Labda nikwambie kitu kimoja Juma. Wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana. Na matatizo ya mke wangu kuondoka nyumbani mimi ndo sababu.
Sasa ungali kukataa nini mimi kukueleza kwamba bwana wewe Side wewe? Wewe shida iko kwako wewe. Kwa sababu mtoto yule Aisha kuondoka nyumbani, mimi kuona maneno siku ile, mimi nikajua wewe ndio tatizo wewe.
Ni kweli. Lakini Juma, acha nikwambie ukweli rafiki yangu. Kwa sababu naweza nikaa naficha malazi, kumbe dawa unayo unaweza ukanisaidia. Japokuwa swala langu ni la aibu sana, sistahili kueleza mbele za watu. Lakini wewe kama rafiki yangu na imani utanifichia siri.
Wewe sema bwana, mimi nikukuficha mambo mengi bwana Side wewe. Wewe sema shida na kusumbua ili tuweke mambo sawa.
Sawa. Tatizo langu mimi na mke wangu. Mimi
Wewe kuangalia nini? Sema bwana, tuko mimi na wewe hapa, nani mtu mwingine yupo? Wewe sema shida nini? Wewe Side wewe. Au ndo tayari nani mdudu? Mdudu?
hapana Juma.
Sasa kumbe mimi mtoto wa kiume mwenzako. Sema shida nini? Wewe tatizo linakusumbua kitu gani? Sasa unamwangalia nani?
Juma, tatizo langu mimi na mke wangu ni kwa sababu mimi ni tembele.
Waside. Kusema jogo mtungi apandi.
Ndio.
Ah. Side. Side. Yaani wewe
Nimeshakwambia hivyo hivyo bwana. Hivyo hivyo. Sasa mbona unanicheka rafiki yangu?
sasa.
Mpaka sasa hivi kichwa changu kimechoka. Kwa sababu mke wangu amekuwa ni mkali, hataki hata kunisikiliza. Kila nikijaribu kuongea naye, kuna wakati mwingine amefikia hatua ananiaibisha mbele za watu na kunifokea. Na mimi huwa namuomba sana kwamba naomba japo tuzungumze. Kama siku moja nimeenda mpaka kwao, nimeomba tuzungumze, hataki. Kakataa kata kata. Sasa dada, ili mimi matatizo yangu yaishe, yule mwanamke kaniambia kwamba mchukue mke wako, njoo na dada yako tukae tukubaliane kama kunilipa pesa zangu ili mimi nikusaidie jinsi ya kumaliza haya matatizo. Sasa kama Aisha mwenyewe akubali, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Sikiliza mdogo wangu, we acha ufala na wewe. We mwanaume, tumia wanaume wako. Unanielewa? We mwanaume, hivi kuna mwanamke anaye wewe unamshindwa? Tumia wanaume wako mwana. Mdogo wangu wewe handsome. Rudi, jifanye mjinga, fanya ufanyavyo, twende kwa yule, tumalize hilo tatizo lako.
Asante.
Umenielewa?
Asante kwa ushauri wako sister.
Yaani fanya hivyo na kuaminia. Sawa eh? Hivi yule anachomoka anaanzaje? Anaanzaje? Anakupenda hatari, usimwone vile anajishaua. Anakupenda hatari.
Lakini dada, hebu niambie, unahisi matatizo yangu yataisha?
Yanaisha bwana. Yanaisha. Mimi nakwambia fanya hivyo. Fanya hivyo. Yule ameondoka hivyo pale, roho inamuuma pale, anajishaua tu kwa kwao.
Sawa.
Anakaa hapo yule. Fanya hivyo, yule apindui. Kimwona akikuangalia hapo roho yote inampapalika hivyo, unamshindwa yule. Mdogo wangu unamshindwa yule kumrudisha.
Ah, wewe hujamuona sister yule mwanamke.
Nakwambia hivi, yule apindui pale, anajishaua tu, mimi ndo naelewa.
Wewe
Kipindi kile unaanza naye, jamani mdogo wako hivi nampenda hatari.
hivi
Sasa hivi ana uwezo subutu. Mimi nisikilize mimi.
ngoja nikwambie kitu kimoja dada. Yule mwanamke usimuone unazungumza naye kwa taratibu.
Aisha Kidagaa anaongea sana kama jina lake lilivyo Kidagaa. Maanake yule mwanamke anakudhalilisha mbele za watu.
Nakwambia ako huyo Aisha wako, mimi wewe unamjua mke wako, lakini mimi alikuwa anabembeleza ndoa, mimi ndo nilikuwa naongea naye. Nisikilize mimi hapo, apindui. Tumia wanaume wako, atakubali kukuacha handsome kama wewe mdogo wangu. Thubutu. Amwache wamchukue. Ana ubavu wake, kumbuka tu handsome wako anarudi mwenyewe. Nisikilize mimi, tumia wanaume wako.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante. Mama, mimi naitwa Linda.
Oh, Linda.
Sijui kama mnanifahamu.
Hapana, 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 sikufahamu. Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa mwanamke wake na Side.
Sidi huyu huyu. Huyu huyu Sidi.
Side unamfahamu mama? Okay. Kwa hiyo mama, mimi ndo chanzo cha matatizo ya Side. Najua unafahamu kwamba Side sasa hivi ni tembele, kama hilo neno unalijua
Kwa hiyo wewe ndio matatizo, wewe ndio chanzo cha matatizo yake.
haswa.
Mbona una huruma mama?
Kwa mama, mimi kilichonileta hapa, ningependa umshauri mwanao na umwambie kabisa arudiane na mume wake, waje kwangu, walete hela zangu na mimi nimalize tatizo lao.
Kwani unawadai?
Mama, nawadai sana tu, sio kidogo. Side miaka iliyopita alichukua hela yangu, ndo akaja kwa mwanao akamuoa, sijui akafanya sherehe, sijui ni na nini, wakajidai kwenye hiyo hela na wakaichezea sana, kitu ambacho kiliniumiza. Labda wangeitumia hata kiustaarabu, lakini waliichezea. Milioni 8 mama.
Milioni 8?
Kwa hiyo mama, mimi sasa hivi sina mambo mengi ya kuongea wala sina vitu vingi vya kusema, japokuwa ninachohitaji sasa hivi, yani ninachohitaji sana sana ni hela yangu. Yani hela yangu naihitaji sana. Kwa hiyo Side aniletee hela yangu, aje na mke wake waniletee hela yangu, maana walikula wawili, hajala peke yake. Waniletee hela yangu, afu na mimi nitamaliza ile tatizo. La sivyo, nilivyomfanya mme wake mtembele, Aisha nitamfanya mlenda miaka hii 3 mfululizo.
Mlenda unamaanisha nini kusema mlenda?
Atapata siku zake miaka hii 3 mfululizo, alafu kila siku, sio kila mwezi as tulivyozoea, no. Yaani ni kila siku. Nadhani naelewa uchungu ni mzazi.
Mwanangu, kuwa na huruma mwanangu. We mlenda, eti mlenda tena. Linda. Linda mwanangu. We ni mwanamke ujue. Leo hanyega nyenye. Iu nini nye. Uwi.
Mpendeza ndugu yangu.
Ni kawaida yangu.
Anajua. Najua.
Mwanangu Aisha. Kuna kitu kinanikoroga kichwa, wala sio kidogo. Amekuja
Usiniambie kwamba umechukua mkopo mwingine tafadhali, kwa sababu nitakufa hapa hapa nilipo ndugu yangu.
wewe. Wewe mikopo ya nini?
Oh.
Wewe yaache na wewe. Wewe kutwa nzima mtu akiongea kitu ni mikopo.
Au ushindi wewe unaweza kuniambia kuna kikoba kimeanzisha chini huko anakopesha milioni 2. Ndio haya nakusikiliza.
Sawa, mambo siyataki sasa hivi, ngoja nimalize kwanza nilionao. Shoga, kuna mtu amekuja hapa anaitwa Linda, sijui Mlenda, Linda. Shoga, mambo aliongea ni mazito. Mazito kabisa. Yaani hata mimi ananichanganya kichwa. Cha msingi na cha sekondari. Cha kwanza amenishauri kwamba urudiane na mumeo. Kabisa. Tujaribu kwenda mimi, wewe na yeye kwa huyo Linda. Vinginevyo shoga amesema anaweza akakufanya kitu ambacho hutaamini. Maana tayari ameshakifanya kwa mumeo.
Unasema?
Kumbe matatizo yote hayo tunayohangaika, mumeo sijui jogoo analilia wapi, sijui hataki kupanda huku, kumbe ni yeye shoga yangu.
Rewind kidogo, umesema?
Ndio hivyo nakwambia, habari ndio hiyo. Kwamba alichokifanya kwa mumeo ndio hicho unachosema, si mume wangu jogoo hapa ndi mtungi, oh si imekuwa katembele, si kanini nini. Ni yeye, yote hayo anayafanya yeye. Maana kumbe mumeo alichukua pesa kwake. Na kumbe mumeo alikuwa na mahusiano naye toka zamani. Na amesema kwamba atakufanyia kitu ambacho wewe hutaamini. Utaingia kwenye siku zako ndani ya miaka hii mfululizo kama alivyomfanyia mumeo.
Mieo.
Ndio alichokisema. Kwa hapa mimi nilipo, yani duniani sipo, ahera natafutwa. Jinsi nilivyojaa kichwa. Kwa shoga lizingatie hilo. Hey. Mwanangu, sisi tumekuja hapa. Tumekufata hapa kwa ajili ya kuendelea kujenga na si kubomoa.
Tena hatujaja kwa shari leo. Tumekuja kwa upole na utaratibu.
Haswa
Tutoke hapa bwana wewe tuende kwa huyo Milinda. Nani vile?
Linda.
Linda. Kwa yule Linda. Na hii ni kwa faida yako baba, sio kwa faida yetu sie. Ukaponyeshwa haya yanayokusibu. Usije ukasema tuna roho mbaya, tumekuacha na matatizo. Uongo mama?
Ni kweli kabisa. Baba, hii ni kwa faida yako. Tumekaa, tumewaza, tumewazua. Tumeona kwamba matatizo ulionayo kwenda kuyamaliza hayo yaliyojiri.
Ila kama anataka kuendelea kuwatembelea pia sio shida.
Na ndio maana tumekuja sisi
Maana
kwa hiari.
unaweza ukamlazimisha kumbe mwenyewe anapenda kuwatembelea.
Sasa hapa wewe tupe jibu lako sahihi kwamba tunaenda kwa Linda au hatuendi.
Asante mama, nashukuru. Mimi nipo tayari.
Upo tayari?
Mimi nipo tayari mama.
Tufanye safari basi.
Kama uko tayari basi ni vizuri.
Bado jua halijakuchwa.
Na nimefurahi pia kusikia hivyo.
Nashukuru mama.
Maana mwanangu hana raha kabisa. Karibuni sana. Nashukuru pia kwa kuitikia wito. Linda mwanangu. Kiukweli nimefurahi sana kwa kuitikia wito kwa sababu yani isingetakiwa wewe uje huku. Itakiwa si ndo tuje huko kwako. Lakini kwa utu uliokuwa nao, kuwasikiliza wakubwa, umekubali kuja hapa. Hivyo ni jambo jema, na pia nimekuona ni mtoto ambaye umelelewa ukaleleka. Nia yangu kubwa ni kujenga mwanangu, sio kubomoa. Ndio nia sahihi ya kuwaita hapa. Kwa hiyo naomba kwamba tuongee kitu ambacho kitatujenga na si kutubomoa tena. Karibu sana.
Asante, asante kwa kunikaribisha. Mama, mimi sijaja kwa shari. Nimekuja kwa heri tu.
Ila mama, kilichonikuta kimekuwa ni part kubwa ya historia yangu. Kwa sababu bwana huu nilipokutana naye, mimi nilikuwa sitaki kuingia kwenye mahusiano tena. Kwa sababu nilikuwa sitaki kabisa, wanaume walikuwa wameshanifanya kama nilikuwa nimeshakuwa kama tambara bovu. Nilikuwa sitaki. Lakini Sida aliniaminisha kabisa kwenye mahusiano. Akanambia kwamba atakuwa tofauti, atakuwa ni mwanaume ambaye atanisikiliza, tutakaa vizuri. Unajua na wewe mambo ya wanaume. Lakini alifanya ndivyo sivyo. Kwa sababu alinishawishi nikaenda kuchukua mkopo. Hela yenyewe ingekuwa basi kiasi kidogo, lakini ilikuwa ni hela nyingi, milioni 8. Alafu mwisho wa siku Kaniacha, akanitelekeza kabisa. Nyumba yetu ikapigwa mnada, mama yangu ikabidi arudi kijijini. Mimi hapa unaponiona mama, leo naishi huku, kesho naenda huku, sina pa kulala.
Endelea mwanangu, kama nilivyokuambia kwamba nia ni kujenga na si kubomoa. Pole sana.
Maisha yangu yamekuwa magumu. Nilikuwa na nyumbani kwetu, na mimi nilikuwa mtoto kwa mama yangu. Mama yangu alikuwa ananijali, ndio maana akaamua kuniachia nyumba, lakini Sida akasababisha nyumba yenyewe ikapigwa mnada. Mama yangu nyumba amegharamikia, akarudi kijijini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye sio hata familia yake. Iliniuma sana, hadi sasa naumia. Yaani inakuwaje mimi sasa hivi sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kuishi. Afu Side mwenyewe aliniahidi kwamba tutapendana, tutaishi vizuri, akaniacha. Ile yenyewe ilitubia vibaya, sijui walifanyaje na Aisha, sielewi. Na kingine, huyu Aisha, kama ulikuwa umekaa kwenye ndoa yako vizuri, usingemkubali Brighton. Right. Huyu ndo mwanaume ambaye wazungu wanaita kuseti. Nilimseti ili awe na wewe, na Aisha akakubali. Mimi mama, ndo maana naendelea kusisitiza nikasema kwamba mama, ningekuwa mimi nina roho mbaya, nataka kumfanyia kitu kibaya, huyu mwanaume ameathirika. Kwa hiyo ningemkubalia. Mimi mwenyewe ndo nimemwambia Brighton, naomba usilale na yule msichana, kwa sababu nilikuwa najua nini kitakachomtokea Aisha. Mama, mimi sijafanya kwa ubaya. Brighton yuko hapa, anaweza kawaelezea.
Aisha, wala huna haja ya kushangaa sana juu ya hiki unachokiona. Ukweli siku zote ndio ulivyo. Na kila binadamu katika dunia hii huwa anavuna kile alichokipanda. Na light kama mbegu uliyoipanda wewe, ina hakika isingekuwa salama kwako. Aisha, katika maisha yako yote ya duniani, yakupaswa mshukuru sana huyu dada kwa sababu amekuokoa. Tofauti na hapo, ungeenda kuzimu bila kutarajia. Mr. Handsome, this is drama, not reality. Mimi sio mbaya wako. Kweli.
Asante Brighton. Naomba mnilipe hela yao. Najua sasa hivi hamna hela kwa sababu ya hali halisi iliyokuwepo, na hela yenyewe najua mmeshaitumia kitambo.
Linda, mimi sina mengi ya kuzungumza. Niombe samani kwa yote yaliyotokea. Na mimi niko tayari kulipa hilo deni. Nipo tayari. Lakini naomba unihakikishie kama sintokuwa tembele tena. Hilo tu tafadhali. Najua nimekukosea mengi sana.
Side, kwa kuwa umekubali kwamba utanilipa hela, wewe utakaponikabidhi changu na utakuwa uhuru. Yaani hayo maamuzi ninayo hata sasa kukufanya uwe uhuru. Lakini usijali kuhusu hiyo. Mimi si unanijua tena, mtu wa huruma. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo yote, mbele inaisha. Ila na wewe jitahidi sana sana unipe changu.
Nashukuru sana Linda. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Linda mwanangu, huo ndio binadamu, huo ndio utu. Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Aisha, tunatakiwa tuangalie ni jinsi gani tutamlipa Linda pesa yake. Hakuna mjadala.
Kakangu Side, nadhani umeona aibu uliotutia. Yaani mimi naona hata aibu, yani si sura yangu naeka wapi? Ndio ameisha, lakini naona haya. Naomba hichi ulichokifanya ndugu yangu kisirudie. Kwanza kabla ya yote, tafuteni hela ya bidada Linda muirudishe ili kuwe na amani. Maana hii aibu yani sijui kule nyumbani mimi naenda kusema nini. Ila namshukuru Mungu yameisha. Wifi, nakuja kwako. Hivi wifi, kakangu kapata matatizo. Wewe ndio kwanza kiguru na njia kwenda kutafuta kibenteni baada ya kumsaidia mumeo, Kiguu na njia mama kutafuta mwingine kwa sababu hafai. Haya, sasa hivi nimwambie akuache sasa. Akuache? Sasa hivi ndio kashakuwa vile sasa akuache. Sio vizuri. Mumeo akipata shida unatakiwa umsaidie wewe naye bega kwa bega, sio naye kipele pele dela mkononi mama. Aya, na hizo hela ulizokuwa umepewa hela baada ufanye jambo la maana basi. Aya, kutunza kwa shoga yako Mwajuma, kwa kina Mwajuma uko wapi? Mbona kina Mwajuma tuwaone hapa kusaidia? Wifi, badilika. Ukiwa na tatizo, mumeo ana tatizo, kaeni chini mjue jinsi ya kulitatua, sio wewe kiguru na njia tena pepele pepele au umerudi sasa kakangu kashapona. Haya, unataka kuondoka tena au bado upo mama?
Mwanangu, haya naomba yaishe, na hapa tena sio kulumbana. Tunatakiwa tutafute njia ya kulitatua hili tatizo. Mimi nitakaa nao hawa vizuri, nitajua kwamba ni jinsi gani tutaweza kumlipa Linda pesa yake. Hakuna kingine kibaya.
Sawa mama, nimekuelewa. Sababu wewe ni mama yetu. Mimi nimekuelewa, haina shida. Haina shida.